Saa 4 usiku yalisikika maji yakimwagika katika bafu. Alionekana jamaa mmoja akiusafisha mwili wake uliojengeka na kukatika kimazoezi, na haukuwa mwili mkubwa ila ni mdogo tu uliokuwa simple. Pia mwili huu ulikuwa na makovu kadhaa, mfano wa makovu yalikuwepo matundu kadhaa ya risasi na kulikuwa na makovu ya visu. Aliendelea na kazi ile iliyomleta katika eneo lile la faragha. Baada ya dakika kadhaa alitoka bafuni na kuingia kwenye chumba cha mavazi ambako kipo kati ya bafu na chumba cha kulala. Alichukua taulo jeupe na kuanza kujifuta mwilini ili kukausha mwili wake baada ya kujisafisha. Alirudisha taulo kwenye sehemu aliyoitoa, kisha alisogea kwenye kioo kikubwa kilichokuwa katika chumba hiko ambacho ni cha kubadilishia nguo na kuhifadhia nguo pia. Alijiangalia kwa sekunde kadhaa, kisha kwa pembeni kulikuwa na msokoto wa bangi. Akachukua pamoja na kiberiti cha gesi kilichokuwa pembeni yake, akawasha ule msokoto wa bangi, kisha akachukua simu yake iliyokuwa pembeni mwa ule msokoto na kubonyeza kwenye faili la mziki na kuplay nyimbo ya Rastaman mmoja hivi mkubwa ambaye yupo huko nchini Jamaica, anaitwa Chronixx. Nyimbo yake ilikuwa ikiitwa Shanky's Sweet. Nyimbo ile ilivyokuwa ikilia ilikuwa ikimpa mzuka pamoja na ile bangi. Alikuwa anajiona kama yuko peponi hivi. Alichukua mafuta ya nywele yaliyokuwa pembeni yake na kuanza kupaka nywele zake mafuta huku akionekana kukolea katika ulevi ule. Alifanya shughuli zote pamoja na kujipaka manukato ya gharama. Kisha alienda upande wa suti akafungua kabati na kukuta suti nyingi tu zenye rangi tofauti tofauti. Alipitisha kidole juu ya zile suti na kutoa katika suti moja nyeusi maarufu kama tuxedo. Aliiweka kwenye henga na kuanza kuvaa ile suti huku akitoa moshi mzito chumba kizima. Akaiweka kwenye henga na kuanza kuvaa ile suti huku akitoa moshi mzito na chumba kizima kilinukia ule msokoto wa bangi. Alipokamilisha kuvaa suti akachagua na saa akaivaa pamoja na viatu vyeusi. Akanyonga na tai yake, wakati huo alikuwa kashamaliza ule msokoto wa bangi. Kisha akaenda kwenye kidude kimoja hivi akakibonyeza kikaanza kutoa air fresh. Baada ya sekunde 10 kulikuwa kunanukia vizuri tu. Akajipulizia tena perfume. Alisogea kwenye kile kioo pale ndani na kupitisha mkono juu ya kile kioo kikubwa. Kulikuwa na kitufe ambacho hakikuonekana kwa macho ya haraka haraka, huwezi kukiona kwa kukitazama haraka haraka. Pale pale kioo kilisogea chenyewe na ile sehemu ilikuwa na kioo ilifunguka na kuonekana kuna silaha za kila aina, kuanzia visu, bastola mpaka mabomu ya kutega. Alichukua pisto ndogo mbili na magazini 4 na kisu cha mkunjo ambacho alikichomeka katika soksi, kisha akachukua briefcase moja yenye ukubwa wa wastani, akafunga ule mlango wake ambao ni kioo cha kujitazamia na kutoka katika kile chumba. Alitokea katika chumba kimoja kikubwa ambacho kilikuwa na vitu vya thamani kama kitanda, televisheni kubwa ukutani na kadhalika. Hiki kilikuwa chumba chake cha kulalia. Alisogea mpaka mlangoni kisha akasimama kwa muda huku akifikiria kitu. Alitia mkono mfukoni akatoa simu yake na kuzima mziki. Kisha akarudi karibu na kitanda. Kulikuwa na meza ambayo juu yake kulikuwa na funguo kadhaa. Akachukua funguo ya BMW X6 na kuanza tena safari yake, ambapo alitoka katika kile chumba na kuanza kushuka ngazi. Ilikuwa ni nyumba moja nzuri ya kifahari anayoishi humo. Alionekana kabisa hana shida katika maisha yake. Alifika katika sehemu ya kuhifadhia magari na kuingia katika gari yake na kuianza safari. Alifika getini na kubonyeza remote maalum, geti likafunguka. Alishika simu yake na kuangalia ramani kisha akaiweka pembeni kwenye eneo la kuhifadhia simu, kisha akaanza safari yake. Kwa muonekano wa huyu mtu huwezi kumtilia mashaka kabisa, zaidi utajua ni bosi fulani mwenye maisha yake, na alikuwa na muonekano ambaye kila mwanamke alikuwa anatamani awe naye. Alikuwa ni shombe shombe fulani hivi, ana rangi nyeupe na ndevu zake zilizojaa kwenye mashavu, ila alikuwa amezipunguza na kumfanya awe na muonekano mzuri. Huyu kijana bwana alikuwa anaitwa Fahadi. Safari yake ilifikia kwenye hoteli moja yenye hadhi ya nyota 4 ijulikanayo kama Ajmal Hotel iliyoko maeneo ya Mnazi Mmoja. Alifika mapokezi na kumkuta mhudumu wa pale, alimpokea kwa tabasamu. Habari yako dada? Fahadi alimsalimu yule dada wa mapokezi. Salama tu, karibu. Asante, samahani, nilipiga simu kuweka booking ya chumba. Oh, okay, subiri. Hakumaliza sentensi yake na kuanza kuchezesha vidole katika keyboard ambayo ilikuwa kwenye meza yake huku akiangalia kompyuta. Samahani, unaitwa nani? Naitwa Faridi Kofyuri.
Alijibu kwa kuongopea jina lake. Okay, unaweza ukalipia, alijibu mwanadada yule huku akimsogezea Fahadi mashine ya kupitishia kadi. Fahadi alitoa wallet yake kisha akatoa kadi yake ya benki ambayo aliifungulia South Africa, lakini ilikuwa inatumika kokote pale kutokana na kwamba ilikuwa ni benki ya kimataifa. Alipitisha kwenye ile mashine na ikatoa mlio wa kuashiria malipo yamefanyika na kisha kurudisha kadi yake sehemu ambapo aliitoa. Samahani, andika jina lako kisha saini hapa. Alichukua kitabu ambacho alipewa na kufanya kama alivyoambiwa kisha kumrudishia ule dada. Utapandisha ghorofa ya 10, kukiwa na shida yoyote utapiga simu kisha tutakuja kukuhudumia. Alizungumza huku akimkabidhi funguo yake ya chumba Fahadi. Alipokea na kutembea hatua mbili kisha akamgeukia yule dada. You are so beautiful. Unaitwa nani mrembo? Aliuliza Fahadi ambaye kwa pale alijulikana kama Faridi. Thank you, naitwa Kendi. Alijibu mdada wa pale mapokezi na kujua jina lake kwamba anaitwa Kendi. Wow, una jina zuri kama ulivyo, alijibu bwana Fahadi. Asante, samahani, hiyo perfume yako inaitwaje? Alimwangalia dada yule kisha akamwambia inaitwa Love in the Sky. Alimdanganya. Alikuwa makini katika mambo yake, haswa katika mambo madogo madogo kama hayo. Huwa yanaleta ushahidi kwenye mambo yake. Pia alijua kwamba akimtajia aina ya manukato anayotumia asingekuwa na uwezo wa kuyanunua, maana yalikuwa ni ya gharama sana na ni ngumu sana Tanzania kupatikana. Asante, alijibu yule dada. Fahad, ama tunaweza kumuita Faridi Kofri, alielekea kwenye lifti kisha na kuingia na kubonyeza kitufe ambacho kilikuwa kinahusika na chumba ambacho alielekezwa yeye. Baada ya muda lifti ilifunguka na kuelekea katika korido kisha akaelekea kwenye mlango wa chumba husika. Aliingia na kuweka briefcase yake kitandani. Alisimama kwa muda huku akiangalia dirishani. Alivua koti la suti yake na kuiweka sehemu ya kuwekea nguo. Akachukua simu yake akaweka nyimbo anayoipenda, akaweka na earphones zake masikioni. Alitoa msokoto mmoja wa bangi katika kiboksi maalum na kuiweka mdomoni na alichukua kiberiti chake akawasha na kuanza kuvuta. Alivuta misokoto miwili mfululizo kisha akachukua ile briefcase na kulifungua. Ilikuwa ni briefcase maalum kwa ajili ya kubebea silaha nzito aina ya sniper. Hii ni silaha ya masafa marefu. Alianza kuvaa gloves ambazo alikutana nazo mule kwenye briefcase, kisha akaanza kuifunga huku akivuta msokoto wake, ambapo ilimchukua dakika 5 kuikamilisha kuifunga na kuiweka kwenye eneo la dirisha ambako alisimama mwanzo. Alikaa kwa mkoa wa kuruhusu risasi itoke. Alikaa kwa muda kidogo zipatazo dakika 10 bila ya kufyatua risasi. Kwa umbali wa mita 400 kulikuwa na jengo kubwa na refu ambalo kuna chumba kilikuwa na giza. Mara taa iliwashwa na kuonekana mtu mmoja mwenye tumbo kubwa. Alikuwa na mwanamke mwembamba na mdogo sana kimonekano. Walifunga mlango na kuanza kuvua nguo zao huku kila mmoja akionekana kuwa na hamu na mwenzake. Jamaa yule alikuwa na uume mdogo, lakini yule dada alikuwa kinyonya tu na kumfanya yule bonge kuanza kutoa miguno ya mahaba. Baada ya muda wakaanza kufanya uzinzi. Ile mechi ya kibonge na mpenzi wake ilikuwa inaonekana mubashara kwa Fahadi. Alikuwa akiwaona kupitia ile lenzi ya sniper. Ngoja nimwache apige japo raundi moja kisha nimuue, alijiambia moyoni. Alikaa mpaka alipomaliza mzunguko wa kwanza. Yule kibonge alisimama kwa nia ya kwenda bafuni, hakufanikiwa kupiga hata hatua moja. Risasi ilipita katika kichwa chake na kwenda kupasua ukuta. Mwili wa yule kibonge ulishuka kama gunia la mahindi. Mwanamke yule alipoona vile alipiga kelele kwa mshtuko na kumfanya azimie pale pale. Baada ya kazi ile ya kumuua kibonge, tunapata kufahamu kwamba Fahadi ni mtu muuaji na amekuja kumuua mtu na hatujui amemuua kwa sababu gani. Alirudisha ile silaha yake katika sanduku kisha akaanza kusafisha lile eneo ambalo alikuwepo. Alitoa jivu la bangi pamoja na vipisi vyake. Alisafisha sehemu yote na kutia uchafu katika kimfuko. Akalitafuta na ganda la risasi akalikuta chini ya kiti, nayo pia akaitia kwenye kile kimfuko. Alichukua na kitambaa alichanganya na maji maalum yaliyokuwa kwenye lile briefcase na kuanza kufuta sehemu ambazo alifika na kugusa. Alisafisha mpaka kitasa kisha akabeba briefcase yake na kuondoka hapo chumbani. Alifika mapokezi na kukabidhi funguo, ila alimkuta mhudumu mwingine. Hakutaka kuzoeana na mtu kabisa na kuondoka eneo lile la hoteli na kurudi kwenye nyumba yake. Asubuhi ya saa 1:45 kulikuwa na wingi wa magari nje ya hoteli na pia kulikuwa na purukushani za watu.
Wengi wao walivaa sare za jeshi la polisi. Kuliweka utepe wa kutokuruhusu watu ambao si wana usalama kuingia ndani ya hoteli. Chumba cha hoteli kilikuwa kimezungukwa na askari wengi, huku katika korido kulianza kusikika vishindo. Vishindo vile ni ishara ya kupiga saluti, wanapiga mguu chini na mkono unapelekwa kichwani kwa ajili ya kupiga saluti. Alionekana mwanamke mmoja aliyekuwa amechafuka mabegani kutokana na vyeo vyake, japo hakuwa mkubwa kicheo, lakini kwa waliokuwa pale alionekana yeye ndio mkubwa kwao. Ukikutana naye njiani kama hajavaa sare za jeshi la polisi, utatamani umsalimie. Lakini akishavaa sare huwa ni mtu mwingine kabisa, anabadilika mpaka roho. Aliendelea kutingisha kichwa kama ishara ya kuitikia zile saluti anazopigiwa na askari waliokuwa chini yake, mpaka alipofika katika kile chumba ambacho pia kulikuwa na askari wapatao 6, na wote kwa pamoja walipiga saluti na yule mwanamke akapokea kwa kupiga saluti hafifu. Umepata kitu gani mpaka sasa? Hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza kumtoka kwenye kinywa chake. Bado tunaendelea na uchunguzi mpaka sasa. Tulichogundua ni kwamba marehemu ameuliwa takriban masaa 4 au 5 yaliyopita, na pia tumejitahidi kufanya uchunguzi lakini hatujapata ushahidi wowote. Tumecheki fingerprint katika chumba hiki, ila fingerprint zilizopatikana ni za huyo marehemu na mpenzi wake ambaye ameshikiliwa na jeshi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Alizungumza askari ambaye alikuwa ni mkubwa wa wale wenzake wapatao 5. Askari yule wa kike alikuwa akiwaza yale maneno ya yule askari bila ya kujibu chochote. Alisogelea maiti akachuchumaa, ni kama alikuwa akiuliza ile maiti kitu kwa ishara ya macho yake. Kisha akageuka upande wa dirishani. Akatazama akakuta tundu ambalo limesababishwa na risasi. Akaisogelea ile tundu kwa hatua fupi fupi kisha akafanya kama anachungulia. Alikaa kwa sekunde kadhaa kisha akarudi nyuma. Wale askari walikaa kimya na huku walikuwa wakiangaliana. Mlimfanyia mahojiano huyo mwanamke? Aliuliza askari yule wa kike, wakamjibu, no, hapana. Hakumalizia sentensi yake akakutana na swali lingine kutoka kwa mkubwa wake tena. Kwa nini? Aliuliza tena. Alikuwa kwenye hali ya mshtuko, ndio maana hatukufanikiwa kumhoji. Marehemu alisimama hapa. Aliongea huku akiwa amesimamisha miguu yake mbele ya miguu ya marehemu na kuendelea kuongea. Kwa jinsi alivyolala inaonyesha alipigwa kutokea upande huu na kudondokea hapa, kisha risasi ikatoboa pale. Iko wapi risasi? Waliangaliana bila ya kutoa jibu lolote. Risasi iko wapi? Samahani mkuu. Hilo swala ndo unatufumbua sasa hivi kwa sababu kila mtu alijua kwamba muuaji alikuwa humu ndani. Pia tungemaliza uchunguzi basi tungefahamu. Hakufanikiwa kumaliza sentensi yake, alikatishwa, na hii haikuwa bahati mbaya, bali ndio kawaida huyu askari ambaye mpaka sasa hatujamjua jina lake ni nani. Yaani akikuuliza swali na ukiwa hauna majibu ya kueleweka basi anakukatisha. Yaani mpo humu tangu saa 10 alfajiri na hamkujua lolote kuhusu haya mauaji? Hivi unafikiri tutachukuliwaje na wakubwa endapo akijua huu uzembe? Mimi nimeingia sasa hivi, lakini nimejua mpaka huyo mtu kauliwa vipi. Hivi ninyi ni askari wa mchongo au? Na hizo kesi zingine mnazipeleleza vipi? Mnazipeleleza kweli? Mbona mnakuwa na mambo ya kubahatisha kama waganga wa Instagram? Yaani hamko na majibu ya kueleweka hata kidogo. Alizungumza mfululizo na kuwafanya wapoe kama maji ya mtungini. Okay. Huyu ameuliwa na risasi. Haikubaki kwenye kichwa, imepitiliza na kugonga ukutani pale. Tafuta risasi eneo lile pale. Tafuteni hapo ukutani mpaka ipatikane hiyo risasi. Alimaliza kuongea huku akizipiga hatua zake taratibu hadi kwenye lile tundu la dirishani. Alikaa pale huku akitafakari ni wapi ilitokea. Huku nyuma yake askari walikuwa wakitafuta vifaa vyao vya kuchimbia pale ukutani ili kuitoa risasi ambayo ilizama kwenye ukuta, na baada ya muda walifanikiwa kuitoa ile risasi na kumpelekea mkubwa wao pale ambapo alikuwa amesimama. Mkuu, tumefanikiwa kuitoa ile risasi, ni hii. Alizungumza askari yule ambaye alikuwa anasemwa kipindi kifupi kilichopita. Mbona ni risasi ya M2000? Na katika jeshi letu hili haipo kabisa. Niliwahi kukutana nao kwenye jeshi la UN tu. Inaonekana huyu ni muuaji mkubwa sana alifanya haya mauaji. Je, huyu muuaji tunampataje? Na tutapataje uthibitisho wa kumkamata? Naomba mfanye uchunguzi. Sitaki uzembe katika hii kesi.
Nadhani tunamjua huyu ambaye ameuawa na nafasi gani kwenye serikali. Naomba zifuatiliwe CCTV kamera zote zilizokuwa karibu na eneo hili. Na mtu atakayetiliwa mashaka naombeni akamatwe, na mimi pia nafanya upelelezi. Tumeelewana? Ndiyo mkuu. Aliongea mkuu wao kisha akatoka huko nyuma yake wakimpigia saluti. Television iliyokuwa ukutani ilikuwa ikiripoti tukio la mauaji lililotokea usiku wa jana na kubakia sintofahamu kwa nini ameuliwa. Kesi ya kifo cha mkuu wa mkoa bado kinaendelea kufanyiwa uchunguzi ili kubaini mhusika wa mauaji haya. Nikiripoti kutoka eneo la tukio ni mimi mtangazaji wako Maengo wa Jini Media. Ilikuwa ni sauti ya mtangazaji ikisikika kutoka kwenye runinga ya Fahadi. Fahadi akachukua remote ya televisheni yake na kubonyeza kitufe cha kuzimia. Aliamka na kukaa kitandani kisha akatazama saa yake ambayo ilionyesha kwamba ni saa 5 kasoro. Akatoka kitandani na kuelekea jikoni kisha akaandaa chai. Aliinywa pale pale huku akiperuzi mitandaoni, mara simu yake ikaita, alipokea na kuiweka sikioni. Halo? Ilisikika sauti ya mwanamke. Naam bosi wangu. Nimepata taarifa ya yule mshenzi kwamba umemuua. Nimefurahi umefanya kazi vizuri sana. Sasa mimi ndo nitakuwa mmiliki wa mali zake. Yes, anajifanya malaya sana. Alafu nakutumia hapa milioni 20 zilizobaki na nitakuongezea zingine 5 sasa hivi naituma, alizungumza ule mtu. Okay, sawa, alijibu Fahadi na kuikata simu. Hazikupita dakika nyingi SMS ikaingia kwenye simu yake ikitoa taarifa kwamba akaunti yake ya benki iliyopo South Africa imepokea shilingi milioni 25. Miguu ya askari mmoja wa kike ilisimama mbele ya hoteli ya Ajmal Hotel. Alitembea na kuingia mapokezi. Alipofika pale mapokezi, aliweka kitambulisho chake juu ya meza. Naitwa Inspector Mariam, natokea Central. Naweza nikaongea na meneja wako ili nipate kuangalia footage za CCTV kamera zenu ili tukamilishe upelelezi wa tukio lililotokea jana usiku. Alimaliza kuongea huku akichukua kitambulisho chake na kukiweka alipokitoa. Bila ya ubishi, yule mtu wa mapokezi alipiga simu kwa meneja wake na kuwakutanisha na Inspector Mariam, kisha wakaelekea kwenye chumba cha ulinzi. Walifuatilia kamera zote kwa siku ile iliyopita, lakini alitaka kumtilia mashaka mtu mmoja ambaye alivaa suti na kubeba briefcase. Alisimamisha kwa muda, akamkagua kwa makini, akatazama muda ambao aliingia na kutoka, ila akampotezea na kuendelea kutazama kamera zile. Alikaa pale paka alipomaliza, kisha akaondoka na kopi za video ili kwenda kujiridhisha mwenyewe ofisini kwake. Safari ya Inspector Mariam iliishia nyumbani kwake. Ilikuwa ni nyumba pweke isiyokuwa na watu zaidi ya mfanyakazi wa ndani pamoja na mlinzi. Alivua nguo zake kisha akasogea kwenye kioo kilichopo chumbani kwake. Alijiangalia kwenye kioo huku akigeuka nyuma. Alijitazama maziwa yake yalivyokuwa mabichi, mwili wake ulikuwa nyororo mweupe na nywele zake ndefu laini nzuri zenye kunukia pia. Ni muda wa kuanzisha familia sasa. Nimejitunza kwa muda mrefu sana bila ya kuwa na mtu kwenye mahusiano. Mimi ni mzuri sana, ila wanaume wenyewe wanaogopa hizi sare za jeshi. Ukiachana na kwamba wanaogopa, kuna walafi ambao wananisumbua kila siku. Oh my God. Ni lini nitampata mtu sahihi wa maisha yangu na mimi ni enjoy mapenzi kama wengine? Natamani nikirudi kazini kama hivi nikumbatiwe, niulizwe umeshindaje. Ah, wacha nisubiri tu, nitampata atakayenipa furaha ya kudumu. Ila na mimi nipunguze ukali. Ndio maana baadhi ya wanaume wanaogopa kunifata. Ah, okay, wacha nikaoge nije nipumzishe akili, alijisemea moyoni, kisha akaelekea bafuni kwake akaoga, kisha akaenda kupata chakula na kurudi kupumzika chumbani kwake huku akisikiliza mziki mlaini kutoka kwa Zuchu. Fahadi hakuwa mtu mwenye kujichanganya na watu kutokana na kuepusha kuwaingiza matatizoni watu wasio na hatia. Ukimkosa kwenye sehemu tulivu, basi utamkuta nyumbani kwake ametulia akifanya mambo yake mengine. Kama kawaida yake alikuwa anatazama movie nyumbani kwake, mara saa yake ya mkononi ilianza kulia. Aliiangalia na kuibonyeza kisha ikanyamaza, akainuka sebuleni na kuelekea jikoni. Alivuta kisu kimoja, ghafla friji ikasogea pembeni na kuonyesha kulikuwa na njia inayoelekea chini kwenye handaki. Na kila alipokuwa anatembea kuelekea huko taa zilijiwasha mpaka alipofika kwenye chumba kimoja kikubwa. Humo kulikuwa na kompyuta zipatazo 3. Kulikuwa na silaha nyingi sana, kwa haraka haraka unaweza kusema ni kiwanda cha silaha. Mule ndani pia kulikuwa na chumba kimoja kimeandikwa death room. Death room ni chumba cha kifo hiki. Kama alikuwa anataka kupata taarifa fulani kutoka kwa mateka, Huwa anamuingiza mtu humo na kumpatia adhabu mpaka atasema ni wapi au kitu gani kinahitajika. Alifikia kompyuta yake moja na kuona kuna mtu anapiga. Alivaa earphones na kupokea ile simu. Hello? Ilikuwa ni sauti ilitoka kwa mpigaji. Go to the point, aliongea Fahadi. Kuna mtu nataka uawe kabla ya Jumatatu. Milioni 50, alijibu Fahadi. Da, fanya milioni 40 basi. Milioni 50, alirudia Fahadi. Okay, sawa. Na kutumia namba ya akaunti utatuma shilingi milioni 30. Kisha nikimaliza kazi yako utamalizia hizo milioni 20 zilizobaki. Pia tuma maelezo kuhusiana na huyo mtu ambaye unataka uliwe. Sawa sawa na tu. Hakumalizia kujibu, simu ilikatwa. Oh, muda wa kazi. Nikikaribia kuoa nitaacha hii kazi, maana kuuaua watu kunachosha sana, alijisemea kimoyomoyo Fahadi. Details za mtu anayetakiwa kwenda kuuliwa ziliingia kwenye kompyuta yake, akasoma maelezo, lakini hakutosheka na maelezo ambayo alitumwa. Aliingia kwenye application zake na kujua ni mtu aina gani na ni vipi ataimaliza kazi yake. Alikuja kugundua mtu huyo ni muuzaji wa madawa ya kulevya mkubwa tu. Pia alijua kwamba ana mpango wa kufanya pati ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa nyumbani kwake siku mbili zijazo. Akaanza kuchora ramani yake ni vipi atamkabili na kumuua. Akaangalia ni kampuni gani itahusika na masuala ya kuhudumia wageni, vinywaji na chakula. Aliangalia na kugundua wafanyakazi watakuwa zaidi ya 30. Kwa hiyo akapata njia ya kuingia kwenye ile pati. Asubuhi ya siku ya kwenda kufanya tukio, alitoka na kuelekea supermarket kwa ajili ya matumizi yake ya pale nyumbani kwake. Wakati akiwa anafanya manunuzi ya mahitaji yake ya nyumbani, macho yake yalikutana na mwanamke mmoja mzuri sana akiwa anachukua baadhi ya vitu kwa ajili ya matumizi yake pia. Alikuwa ni mwanamke mzuri sana, yani kila mwanaume atakayemuona anaweza akamtamani. Lakini ukijua kazi yake, hamu zote zinakuisha na kuanza kuwa na hofu moyoni. Hakuwa mwingine zaidi ya Inspector Mariam. Ya, alikuwa Inspector Mariam akiwa anafanya manunuzi yake, bila ya kujua kwamba mbele yake kulikuwa na kijana handsome aliyekuwa akimwangalia na kuuthamini uzuri aliokuwa nao. Ah, kweli kuna wanawake wazuri duniani. Nimekutana na wanawake wengi sana, ila mbona huyu nimempenda ghafla? Oh, no, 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 no. Ni kitu gani hiki kinaniingia kwenye akili yangu? Alijisemea moyoni huku akijitahidi kuyatoa macho yake kwa ule mrembo aliyekuwa mbele yake akifanya manunuzi. Alijikuta anarudisha kila anapojaribu kupingana na macho yake, lakini ilikuwa inashindikana kabisa. Hatua za taratibu zilianza kujipiga katika miguu yake kumsogelea Inspector Mariam na kubakisha hatua mbili tu ili amfikie. Hai. Ilikuwa ni salamu iliyotoka kwa Fahadi bila yeye mwenyewe kujua. Inspector Mariam aligeuka na kumtazama alimsalimia. Alimwangalia kwa sekunde zipatazo 3 na kumjibu. Hi Inspector, alijibu. Baada ya hapo kila mtu alikaa kimya. Fahadi alikuwa anawaza aseme nini, na pia Mariam alikuwa anamfananisha na ule jamaa ambaye alimuona kwenye video za upelelezi wa mauaji. Japo hakutiliwa mashaka na bado hakuwa na uhakika kama ni yeye au vipi. Kila mtu alipomaliza manunuzi yake walikutana kwenye sehemu anapolipia bidhaa walizochukua. Inspector Mariam alikuwa wa kwanza kufika pale, alihudumiwa. Wakati anataka kuweka kadi yake ya benki ili alipe, alishangaa kuna mkono umetoka nyuma yake na kuipitisha pale kwenye skana ya kulipia na kutoa mlio kwamba ameshalipa. Alipogeuka nyuma, alimuona Fahadi amemtolea tabasamu pana. Thank you, alisema Inspector Mariam. Welcome, alijibu Fahadi huku akiwa bado ametabasamu tu. Inspector Mariam akatoka na kuelekea nje huku akimwacha Fahadi akimalizia kulipia bidhaa zake, kisha naye akatoka. Alimkuta Inspector Mariam maeneo ya parking za magari akiwa anaongea na simu. Baada ya kumsogelea alikata simu. Hi again, alisalimia Fahadi tena huku akijichekesha chekesha kama chizi ambaye ameona jalala jipya. Hi tu. Samahani kwa kukusumbua sumbua, naomba unisamehe, ila nimevutiwa na jinsi ulivyo. Unaonekana ni mwanamke mpambanaji na unajitafutia mwenyewe. Huwa napenda sana wanawake wapambanaji, ndio maana nilipokuona nikashindwa kujizuia japo kukupa salamu tu, ishara ya kukusapoti. Japo sijajua unajishughulisha na nini, alizungumza Fahadi. Oh, thank you. Pia nakushukuru sana kwa kunilipia. Ijapokuwa sikutaka kulipiwa na usijali, maana kwa maisha ya sasa mwanamke hutakiwi kusubiri cha mwanaume, unatakiwa ujitafutie hata kama umeolewa. Ila Upate tu hela kihalali ndio kikubwa. Na sio kama hivi visichana vya sasa kazi yao ni kudanga tu ili wapate hela ya kula. Na wasikitikia sana yani. Oh, sawa. Nisikucheleweshe, lakini naitwa Fahadi. Aliongea Fahadi huku akimpa mkono Inspector Mariam. Alipokea mkono na kumjibu pia, naitwa Mariam. Wow. Nice. Una jina zuri, nadhani utakuwa na tabia nzuri kama za mamake Yesu. Wote walijikuta wakicheka kwa pamoja. Nafurahi kukufahamu, unaonekana mchangamfu sana. Natamani siku nikae na wewe sehemu tupige story. Fahadi alijaribu kuchombeza. Usijali, milima haikutani ila binadamu wanakutana. Kwa hiyo usijali, tutakutana tu Mungu akipenda, wala usijali juu ya hilo. Ya, ni kweli. Je, naweza nikapata namba yako ya simu kama hutojali? Hapana, ni mapema mno kukupatia namba yangu ya simu. Usijali, lakini muda mwingine tutaweza kukutana na nitakupa namba. Mariamu japo anatamani ampatie namba, maana hata yeye pia alikuwa amevutiwa na uchangamfu pamoja na ushupavu, kwa sababu pia wanaume wengi humuogopa, haswa akiwa ndani ya sare za jeshi la polisi. Hapana, yani nitajiona ni mtu mwenye mikosi kama nitakosa namba yako leo. Pia itakuwa ni siku yangu nzuri kama nitapatiwa namba yako ya simu. Tafadhali nipatie namba yako nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Fahadi alijaribu kutia utani na kumfanya Mariam acheke, huku akionyesha kiganja ishara ya kupatiwa simu ili aandike namba. Alijiona ni mkosaji kama asingempa namba, maana hakujua angeonana vipi tena. Ilikuwa ni kama bahati kwa siku hiyo tu. Aliandika namba na kurudisha simu kwa Fahadi, na pale pale aliipiga na kuita kwenye simu ya Mariam. Kisha kila mtu akasave namba ya mwenzie. Okay, kwa heri basi, mi kuna sehemu nawahi, alisema Mariam. Okay, kwa heri. Waliagana, kila mmoja akaelekea upande wake. Mariam aliingia kwenye gari na kuondoka eneo lile huku akimwaza Fahadi. Alijihisi kitu moyoni mwake ni kama vile alikuwa anampenda, japo hakutaka kuyapa kipaumbele mawazo yake. Ni handsome na pia ni mkarimu, sio muoga. Ana kila aina ya sifa ambao wanawake wengi wanazipenda. Oh, moyo wangu koma. Moyo acha shobo, vizuri vina wenyewe jamani. Alikuwa akijisemea kimoyomoyo Mariam huku akisonga na safari yake. Muda wa pati ulifika, Fahadi alionekana kwenye sare za wahudumu huku akiwa amebadilisha muonekano wake ili kuzuia kujulikana wakati wa upelelezi. Alikuwa ameweka kipara bandia pamoja na kuongeza ukubwa wa pua yake. Pia alikuwa ameweka ngozi fulani ya kizee, kisha aliweka mboni nyeusi na ndefu ambazo alizipaka rangi nyeupe na kitambi cha bandia alikiweka na kumfanya kuwa tofauti sana. Aliendelea kuhudumia watu huku akitafuta nafasi sahihi ya kumaliza kazi ambayo alipewa na mteja wake. Alifanikiwa kufika mpaka kwenye chumba cha mhusika na muda huo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwapokea wageni wake. Fahadi alisoma ulinzi wake na kuona ni dhaifu, kwa sababu walionekana kujazia tu misuli yao, hawakuwa na ujuzi wa kupambana. Akatoka na kuamua kumsubiri nje ambako angeanza kuifanya kazi yake kiweledi. Dakika 20 mbele alikuwa amemwona mhusika anayetakiwa kuuawa. Fahadi alikuwa amebeba vinywaji katika sinia maalum. Alipiga hatua fupi fupi mpaka akawa amemsogelea yule jamaa, akajifanya ameangalia pembeni na kujikwaa na kumwagia vinywaji yule mtu. Alionyesha kukasirika sana mtu yule mpaka akampiga kibao Fahadi. We mpumbavu nini? Ina maana ulikuwa huoni au? Toka kabla sijakuharibia ile sura lako hilo la kizee. Jamaa yule alikuwa amekasirishwa haswa. Fahadi hakuongea kitu, alijifanya mjinga na kuondoka eneo lile na kuelekea sehemu akisubiri muhusika wake atangulie chumbani akabadilishe nguo. Wala hakuchukua hata dakika mbili, jamaa aliaga kwamba anaenda kubadili nguo kwa sababu ile ilikuwa imemwagikiwa kinywaji. Alipofika ndani, walinzi wake walibaki nje. Walikuwa walinzi wawili tu ambao walijazia miili yao kisawasawa. Hazikupita dakika tatu alitokea Fahadi akiwa na muonekano ule ule. Alijifanya kama anawapita wale walinzi, lakini alianza kuwashambulia kwa kushtukiza. Alirusha ngumi iliyonyoka mpaka kwenye mwamba wa pua wa mlinzi aliyekuwa amekaa kulia kwake. Akarusha na ngumi ya kushoto ambayo ilimfikia shingoni yule mlinzi wa kushoto. Kila mmoja alianza kuugulia maumivu bila ya kuchelewa. Alimpiga mlinzi yule wa mwanzo ngumi ya uppercut ambayo ilifika katika taya na kusababisha meno mawili yadondoke pale pale. Na yeye mwenyewe alidondoka, akarusha na teke moja lililomfikia kwenye kifua yule mlinzi ambaye ni wa pili, na kusababisha aanze kukohoa damu. Fahadi alisogelea mlango na kuufungua, kisha akaanza kupiga hatua za taratibu huku akimtafuta mtu wake, lakini alisikia maji chooni yakimwagika. Alijua kwamba anaoga, alienda kufungua mlango wa choo na kumkuta jamaa anamalizia kuoga. Jamaa huyu alipatwa na mshtuko kumuona yule mtu mbele yake. Wewe, umefuata nini hapa? Alizungumza kwa hasira yule jamaa baada ya kumgundua ni yule ambaye alimwagia kinywaji. Nimefuata roho yako bosi. Una masiara kweli we mzee. Kidari? We Kidari? Mjinga kweli we Kidari. Anakuachaje unaingia mpaka chumbani kwangu? We mbavu nene? Mbavu? Mbavu? Acha kupiga kelele bwana, hakuna mbavu hapa. Hakuna mbavu nyembamba wala kidari. Wote hawajiwezi. Zamu yao tayari imeshapita, bado yako tu. Nitakupoteza katika huu uso wa dunia. Alizungumza huku akimsogelea yule jamaa, na yeye akaanza kurudi nyuma kwa uoga, maana alijua akizembea atakufa kweli. Anatamani kukimbia lakini hakujua akimbilia wapi, maana alikuwa chooni. Akiwa anawaza ni vipi atatoka, alijikuta amepigwa teke moja takatifu la kifua na kumfanya aruke mpaka kwenye sinki la kunawia na kujipiga kichwani. Pale pale alikata moto kwa sababu alidondoka vibaya na kumsababisha kupasuka kichwa chake. Sasa niondoke zangu, mambo yasije kuwa mengi, alijisemea Fahadi huku akitembea na kuelekea nyuma ya nyumba ambako alipanda ukuta na kudondokea upande wa pili. Alikatisha mitaa kadhaa na kuikuta gari yake sehemu ambayo aliiacha, na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Alifika nyumbani kwake na kuutoa ule muonekano wa kizee, kisha akaoga na kujitupia kitandani huku akiwa ameshikilia simu yake. Alikuwa anataka kumtumia ujumbe mfupi Inspector Mariam. Mambo mrembo, umelala? Ulikuwa ni ujumbe mfupi uliingia kwenye simu ya Inspector Mariam. Mariam alikuwa ni mpenzi wa kusoma simulizi mbalimbali. Muda huo alikuwa anasoma kitabu cha Jasho Langu. Baada ya kusoma ujumbe huo ambao ulitoka kwa namba anayojua, moyo wake ulilipuka kwa furaha na kumfanya awe kama chizi. Kiukweli Inspector Mariam alitokea kumpenda sana Fahadi. Bila ya kujua ni mtu wa aina gani, lakini moyo wake ulimsukuma kwa Fahadi. Ama kweli kipendacho roho hula nyama mbichi. Laiti angejua huyo mtu anayempenda ni mtu anayefanya mauaji katika jiji la Dar es Salaam, angemkamata mara moja na kumpeleka katika vyombo vya sheria ili kupata adhabu yake ya kifungo cha maisha. Lakini ndio hivyo tena, mapenzi upofu, na Inspector Mariam haoni hasikii kwa Fahadi. Hajafanikiwa kujibu ujumbe ule, simu yake ikaita, ni moja ya viongozi wake. Jambo afande, jambo afande. Kuna tukio la mauaji limetokea mida hii, ni kama masaa mawili yaliyopita. Naomba ukafanye uchunguzi tumjue muuaji wa hili tukio. Japo aliuliwa tulikuwa tunamshuku kwamba ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Ila kafanya uchunguzi tujue ni nani kaua na kwa nini ameuliwa. Wazi afande, wazi afande. Simu ilikatwa na pale pale akatafuta namba ya mtu ambaye yupo chini yake. Alimpa maelekezo kuzuia mashuhuda wasiondoke na sehemu iliyofanyiwa mauaji isisogelewe kabisa kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Baada ya kumaliza kuongea na msaidizi wake, alijiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa mauaji hayo. Alipokuwa njiani alimpigia Fahadi. Halo? Halo mrembo, habari za usiku? Salama tu, sijui wewe. Niko good, samahani kwa kutafuta muda huu. Mchana nilikuwa na kazi nyingi. Yaani hapa ndo nipo kitandani, nikasema nikucheki japo nisikie sauti yako nilale. Fahadi bwana, sauti yangu ina nini? Sauti yako imejaa kila kitu, una sauti nzuri ya kumtoa simba kichakani. Sauti yako hata ukimsalimia mgonjwa wa ukimwi anapona hapo hapo. Wote walijikuta wakicheka kwa sababu Fahadi alikuwa ni mtu anayependa masiara sana. Huachi mambo yako Fahadi. Basi nitakucheki baadaye, ngoja kuna kazi naenda kuifanya muda huo. Oh, wapi tena? Unajua mimi ni polisi. Kwa hiyo kuna mauaji yametokea mahala ndo nakwenda huko. Ah, kumbe polisi. Okay sawa, utanicheki basi ukimaliza kazi yako. Okay poa, baadaye. Fahadi aliwahi kukata simu kisha aliamka kitandani na kuelekea kwenye chumba chake cha siri. Na huko aliingiza namba ya inspekta, alikaja jina lake kamili, Mariam Abdul Wahidi. Alichukua jina lote na kuliingiza kwenye mitandao anayojua yeye mwenyewe. Hapo hapo yakaja maelezo yanayomhusu Inspekta Mariam. Matukio yake yote ambayo aliwahi kufuatilia. Alijua kwamba ameingia chuo cha kike. Japokuwa alitokea kuvutiwa sana na Mariam, lakini hakutaka kuendelea naye tena. Alirudi kitandani na kuanza kutafakari itakuwaje sasa.
Yaani nimempenda mtu bila ya kumfanyia uchunguzi. Huwa sio kawaida yangu kabisa. Hii sijui imekuwaje kwa huyu. No. Ngoja nimfuate nikamchunguze. Alivaa nguo zake nyeusi pamoja na kofia nyeusi, kisha alichukua pikipiki yake aina ya Yamaha na safari yake ilianza. Njiani alikuwa na mawazo lukuki kuhusu Mariam. Alifanikiwa kufika kwenye eneo la tukio na kulikuwa na raia wengi waliokuja kushuhudia pamoja na askari wa kutosha waliokuwa wametanda eneo lile. Alipofika karibu na getini, alipaki pembeni pikipiki yake kisha akasogea pembeni ili kuanza kumtafuta Mariam. Na wala hakuchukua dakika nyingi alimuona akiwa anahoji wale walinzi, maana hawakuuawa. Umesema unaitwa nani wewe? Naitwa Kidali. Kidali ndio jina ulilopewa na wazazi wako? Hapana, naitwa Juma Nzongele, ila jina la kutafutia ugali ndio naitwa Kidari kutokana na mwili wangu. Oh, okay sawa. Na wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Ali Athmani, ila wengi wananiita Mbavu Nene. Kwa hiyo na miili yenu hiyo bado mnapigwa na bosi wenu anauawa jamani? Hapana. Yule mzee alikuwa na ujuzi wa kupigana. Nadhani atakuwa ni master wa karate kwa sababu ana ngumi nzito. Yaani ni bora udondokewe na kontena kuliko pigwa na ngumi yake jamani. Mimi kanipiga ngumi ya shingo mpaka mate yalikuwa yanapita kwa shida, nilikuwa siwezi hata kuzungumza. Je, mliona alama yoyote kutoka kwake? Mimi sikuona kwa sababu alinishambulia ghafla. Mimi niliona wakati anamwagia vinywaji pale garden, maana nilikuwa nyuma ya bosi. Yule mzee ana alama ya kovu kwenye nyusi upande wa kushoto. Yaani ni kama vile alipitishwa kisu eneo lile. Oh, okay sawa. Kwa hiyo nyie ni walinzi na mna vibali vya kumlinda mtu? Hapana, hatuna vibali ila tulikuwa tunalinda. Oh, mtaenda kutoa maelezo zaidi polisi. Kwanza hamkuwa na vibali vya kulinda, pia mlikuwa mnashirikiana na muuzaji wa madawa ya kulevya. Tusamee afande, sisi tulikuwa beba chuma tu mitaani. Jamaa akaja kutuajiri, tafadhali Afande Joni, kamata hao wakasaidia upelelezi polisi. Sawa mkuu. Basi wakachukuliwa wale walinzi na kupelekwa kwenye defender ya polisi na kuelekea kituo cha polisi. Inspector Mariam alitoka na kuelekea ndani katika chumba cha security, akacheki kamera zote na akafanikiwa kumuona yule mzee kuanzia anahudumia watu mpaka anamwagia vinywaji yule marehemu. Alifuatilia mpaka kamera ya mwisho ya kwenye korido ambayo ilionyesha jinsi alivyokuwa akiwashambulia wakina Kidari pamoja na Mbavu Nene. Alikaa kwa dakika kama 2 hivi kisha akatoka nje na kupotelea kusipojulikana. Muda wote huo alikuwa anaitafuta ile alama usoni, lakini hakufanikiwa kuiona kutokana na umbali wa kamera. Alijaribu kuipiga picha sura yake na kuituma kwa mtu ili amtafute, na jibu alilopewa ni kwamba hamna mtu kama huyo kwenye system ya Tanzania. Labda wangepata fingerprint za mtuhumiwa wangemjua ni nani. Alimalizia uchunguzi wake katika chumba cha mauaji, lakini hakuna alichokipata. Aliondoka na kurejea nyumbani na hakujua kwamba anafuatiliwa. Fahad alipaki mbali na nyumba ya Mariam. Aliendelea kumfuatilia na alienda mpaka karibu na fensi ya nyumba ya Mariam. Aliangalia huku na kule asije kufumwa na watu wa makamera, lakini kwa bahati nzuri eneo lile alikuwa na watu kwa usiku ule. Aliruka kama nyani na kunasa kwenye ukuta uliosoma usalama, kisha akaruka ndani ambako alitua bila kutoa kishindo chochote kile. Alianza kutembea kuizunguka nyumba ambapo alimwona dada wa kazi akifunga milango baada ya bosi wake kuingia chumbani kwake. Fahad akasogea mpaka kwenye dirisha la chumbani kwa Mariam. Alimkuta akiwa anavua nguo zake na hapo macho alimtoka, maana Mariam alikuwa ni mzuri ajabu. Alikuwa ni mwenye ngozi nyeupe isiyokuwa na doa, kifua chake kilichobeba maziwa yenye ukubwa wa wastani yaliyosimama vizuri bila msaada wa sidiria, kitovu chake kilichoingia ndani na kiuno chake kizuri chembamba kilichoingia ndani, na pia alikuwa amevaa cheni ya gold kiunoni. Alikuwa na shepu nzuri iliyobeba makalio makubwa ya wastani na alikuwa na mapaja mazuri tu. Fahad udenda ulimtoka, ni muda mrefu wa kukutana na mwanamke kimwili. Pia badala ya Mariam ikawa kinyume chake, yeye alianza kumpenda. Ni kweli wawili hao walikuwa wanapendana taratibu. Aliona ni bora aondoke zake maana hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Hamu ya kufanya mapenzi ilimjaa baada ya kuona mwili mzuri wa Mariam. Alifanikiwa kurudi nyumbani kwake akiwa ametulia sebuleni akitafakari. Alamu ililia kuonyesha kwamba kuna ujumbe kwenye chumba cha siri. Haraka alishuka kwenye chumba cha siri na kukuta ujumbe. Asante sana, umefanya kazi yangu vizuri.
Nimekutumia hela ambayo imebaki pamoja na nyongeza kama milioni 5. Nitakutafuta tena, kuna mtu anatakiwa kuwahi kiwanja makaburini. Baada ya kusoma ujumbe, aliangalia salio kwenye benki yake na kukuta mzigo wa kutosha. Simu yake iliita. Alipotazama kwenye kioo cha simu aligundua mpigaji alikuwa ni Inspector Mariam. Hello? Hello Malaika. Ushaanza mambo yako. Nani Malaika? We ni malaika, yani kwa uzuri uliojaliwa na Mungu. Ni dhahiri amekupendelea kuliko watu wote ulimwenguni. Fahadi alianza kumchombeza Inspector Mariam. Aliguna Mariam. Nini? Inanuka au? Watu walijikuta wakicheka sana, maana Fahadi alipenda kuingiza utani kwenye maongezi. Anaujua udhaifu wa dada wengi, wanapenda mtu ambaye anawafanya wafurahi muda wote. Kama ujuavyo, furaha zipo za aina nyingi sana. Kuna furaha kwa kumchekesha au kumpa kitu anachokipenda, zawadi, kumsapoti na kadhalika. Kweli, yani wewe ni mrembo. Yani nyie ni wale watu special ambao Mungu aliwasusia udongo alafu mkajiumba wenyewe. Yani warembo kama nyie duniani mpo watatu tu. Afrika nzima uko peke yako na wawili waliobakia hawajazaliwa, kwa hiyo uko peke yako kwa sasa. Fahadi, huo sasa ni uongo. Eti mzuri ni mbaki peke yangu duniani. Kweli tena mami, yani uko peke yako? Ningekuwa mzuri ningekuwa nimeshaolewa. Kwani kuolewa ndio mwisho wa mwanamke mzuri? Wangapi wabaya wanaolewa? Ukiona hivyo riziki yako ilikuwa haijafika, lakini suni tu itafika na hutoamini. Una maana gani? Maana yangu ni kwa pale pale Fahadi alikata simu na kuizima kabisa ili amtie hamu zaidi ya kutafutwa na Mariam. Huku upande wa Mariam alikuwa anaipiga namba ya Fahadi ikawa haipatikani. Aliendelea kupiga mpaka akakata tamaa, yaani alipiga zaidi ya mara 50 mpaka yeye mwenyewe akawa anajishangaa. Hivi mimi nina nini jamani? Mbona nampenda huyu mtu ghafla? Jamani, nisaidieni, nazama kwa huyu kaka mzuri. Ila sijui kapatwa na nini jamani. Na tulikuwa tunaongea vizuri jamani. Si anitongoze jamani huyu kaka, maana ananitesa na huba lake. Oh, usiku mwema mfalme wa moyo wangu, komando wa akili yangu. Alijiwazia sana Mariam, akaona ni bora alale tu. Asubuhi ilifika na Fahadi alisikia alamu ya saa yake ikipiga kuashiria kwamba kuna kazi. Alielekea kwenye chumba chake na kupokea simu ambayo ilikuwa inapigwa. Yes. Habari? Nzuri, twende kwenye pointi. Kuna mtu nataka tumteke kisha atupe information fulani hivi. Kumteka mtu ni milioni 10. Kumpa adhabu mpaka aseme kitu unachotaka ni milioni 15. Oh, sawa. Sasa wewe mteke, alafu mimi nitakuja kumpa adhabu mwenyewe. Sawa, nimlete sehemu gani? Wewe huna sehemu ya kumpatia adhabu? Ipo sehemu, ni milioni 5 kwa siku moja. Sawa, nitakupa milioni 15. Wewe nikamatie huyo mtu, kisha utaniambia ni wapi nije nimuonyeshe huyo mjinga. Sawa, tuma maelezo. Na kutumia namba ya akaunti utatuma shilingi milioni 10. Hiyo nyingine utamalizia nikishamaliza kazi yako. Alizungumza Fahadi kisha alikata simu. Maelezo ya mhusika aliingia, Fahadi akapitia kisha akajiridhisha kwamba atamtafuta kwa kutumia ile mitandao yake inayohifadhi data za watu karibia wote duniani. Alipata njia ya kumteka na akataka kuifanya siku hiyo hiyo. Jamaa ambaye alikuwa anahitajika kutekwa anaitwa Sam. Alikuwa akitoka kazini kwake ni lazima apitie baa fulani apate japo bia mbili kadhaa, kisha ndipo arudi nyumbani kwake. Na sasa ule ndio ulikuwa udhaifu wake mkubwa. Hela ilipoingia akaamua muda huo huo ajiandae na kuondoka mpaka kwenye baa hiyo ambayo huwa anafikiaga Samu. Aliangalia usalama wake wakati wa kufanya tukio lake. Alitazama kila sehemu mpaka alipojiridhisha hakuna kitu ambacho kitatambua uwepo wake pale, sio kamera wala mashuhuda yoyote. Na hapo ndipo akaamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri muda wa kazi ufike na aifanye kazi yake mapema. Wakati yupo njiani aliamua kuiwasha simu yake. Alikuta SMS kadhaa kutoka kwa Mariam za kumuuliza kwa nini hapatikani na zingine ni za kumjulia hali asubuhi. Aliweka tabasamu pana kisha akaamua kumpigia. Hello mrembo. Hello. Mzima wewe? Mzima, sijui wewe. Nipo vizuri. Pia samahani, jana simu yangu iliondoka ikazima na sikuwa na simu nyingine. Oh, usijali kwenye hilo.
Vipi, leo tunaweza kuonana kama utakuwa na nafasi? Na kuomba usikatae. Kwa leo itakuwa ni ngumu, nitakuwa na kazi nyingi za kufanya siku ya leo. Ila kesho na kuahidi tutaonana kwa sababu nitakuwa off. Okay sawa, nimekuelewa mama. Mimi ni nani nikatae maneno yako? Kila neno litokalo kwenye mdomo wako kwangu ni kama amri. Nipo kama msukule mama. Walicheka pamoja baada ya kuweka utani wake Fahadi. Wewe naye una maneno. Yaani unaonekana mstaarabu ila Jamani, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kukufanya ufurahi mami. Haya sawa basi tutawasiliana baadaye basi Fahadi. Okay sawa, kuwa makini eh. Sawa, nawe pia take care. Baada ya hapo alikata simu na kila mmoja alikuwa akimwaza mwenzake. Ni kama kuna nguvu fulani ilikuwa ikiwasukuma wawili hawa. Ilikuwa ni nguvu ya mapenzi na hakikuwa kitu kingine kabisa. Kila mmoja alifurahi uwepo wa mwenzake katika kipindi hiki kifupi ambacho walichojuana. Walikuwa wanaongea kama watu waliofahamiana kwa muda mrefu vile. Muda wa kazi ulipofika, Fahadi alikuwa ameshajiandaa na kubadili rangi za ndevu zake na kuweka bleach. Kisha akaongeza ukubwa wa pua na kubadili viini vya macho na hata staili ya uvaaji alibadili kabisa. Alikuwa amevaa kisharobaro sana. Ukimwona utasema ni wale watoto wa klabu, maana mpaka mlegezo aliweka. Alisogea kwenye eneo la tukio na akalipaki gari lake sehemu ya maegesho na kubaki humo humo ndani ya gari na kusubiri muda wa kazi uanze. Alikaa takriban dakika 30 bila jamaa kutokea, lakini bahati ikawa kwake. Jamaa alipaki gari yake karibu na gari ya Fahadi. Alishuka na kuelekea kwenye baa ile na kuanza kunywa. Alikunywa bia zake mbili, hapo hapo akashtuliwa na mtu ambaye alikuja kwenye meza yake. Vipi bro, naweza nikakaa hapa ama kuna watu? Hapana, unaweza ukakaa tu. Fahadi alikaa pembeni yake kisha aliagiza chakula na baada ya muda akaletewa chakula chake na kuanza kula. Alikula chakula chake taratibu huku akipiga stori mbalimbali. Jamaa yule aliendelea kunywa bia zake moja moja huku akivutiwa na kampani ya Fahadi. Aliendelea kunywa bila kumtilia shaka. Ghafla simu ya Samu iliita, aliangalia kisha akainuka kwenda kupokelea pembeni, na hapo hapo ndipo ilikuwa nafasi ya Fahadi. Samu alipoinuka kuelekea nje, Fahadi alitoa kichupa kidogo chenye maji meupe, akafungua kifuniko na kukinyunyiza katika glasi ya Samu. Tukio hilo alilifanya kwa umakini mkubwa sana huku akihakikisha kwamba hakuna anayemuona wakati anatia ile dawa. Baada ya dakika mbili Samu alirudi, aliendelea kunywa kinywaji huku akipiga stori za wastani wa jadi. Baada ya dakika mbili Samu alirudi na aliendelea kunywa huku akipiga stori za watani wa jadi Simba na Yanga. Baada ya muda alikuwa tilalila, maana ile dawa ukichanganya na pombe inazidi kukulevya sana. Fahad ndio ilikuwa ni muda wake wa kufanya kazi ambayo imempeleka pale. Alimbeba Samu ambaye alionekana kulewa sana. Walikokotana na kuelekea kwenye parking ya magari na kumuingiza kwenye gari yake Fahadi. Alipomweka kwenye siti alibonyeza mshipa mmoja kwenye shingo ya Sam pale pale, na alipomweka kwenye siti Fahadi alimbonyeza Sam kwenye shingo yake kwenye kamshipa fulani, na pale pale alizimia kabisa, na safari ya kumpeleka nyumbani kwake ilianza. Samu hakuwa anafahamu hata kidogo mpaka anafikishwa nyumbani kwa Fahadi. Alishushwa na kupelekwa kwenye chumba cha siri cha Fahadi na moja kwa moja alimuingiza kwenye kile chumba chake cha adhabu ambacho alikipa jina la death room, chumba cha kifo. Chumba cha kifo hiki chumba ukiingizwa basi jua habari yako imekwisha. Labda uwe na bahati tu ndio utatoka mzima hapo. Alikalishwa kwenye kiti ambacho kilikuwa na tobo katika sehemu ya kukalia. Alimvua nguo zote na kumfunga vyema kwenye kile kiti. Kisha akaenda kumpigia mteja wake na kumwelekeza sehemu ya kukutana ili akamfuate kisha aje amalize kazi yake mwenyewe. Kweli baada ya muda Fahadi alifika sehemu ya tukio ambalo ni Coco Beach. Kule alikwenda kwa bodaboda kisha akatafuta sehemu nzuri kwenye mawe. Alivaa maski maalum ambayo haionyeshi uso wake na kubadili sauti yake. Baada ya muda alifika mhusika na gari yake akaelekezwa alipo. Kisha alienda na alimkuta Fahadi akiwa ametulia. Alimpa ishara ya kugeuka nyuma kisha alivalishwa kigunia kizito cheusi akapelekwa kwenye gari yake ambayo alikuja nayo mwenyewe. Aliingizwa na kuomba funguo. Baada ya kumpa funguo, alibinywa mshipa fulani pia shingoni mwake naye akazimia pia. Safari yake ilifika mpaka kwenye nyumba ya Fahadi kisha akampeleka kwenye death room. Alimweka kwenye kiti cha kawaida ambacho kilikuwa mle ndani. Alimchoma sindano akaamka na alimkuta mtu wake akiwa bado kazima. Karibu duniani.
Mtu wako huyo hapo. Ngoja nimwamshe alafu mmalizane wenyewe. Kama utakuwa umeshamaliza, utagonga mlango kisha nitakuja, sawa? Alizungumza Fahadi. Oh, okay sawa. Huyu lazima ataje hati ziko wapi. Sawa, kazi kwako. Ngoja basi nimchome sindano azinduke. Alienda kumchoma sindano ya kumtoa ile sumu ambayo ilimlevya pamoja na pombe. Baada ya sekunde 15 mtu yule alizinduka na kuanza kupiga kelele, na alipomwona yule jamaa ambaye amesimama mbele yake alinyamaza. Fahadi alitoka na kuacha wawili tu, yeye akaenda kwenye kompyuta yake na kutulia huku akiwaangalia wanafanya nini, maana kile chumba kina kamera ambayo ilikuwa inaonyesha mubashara kile wanachokifanya mule. Jamaa yule alianza kumuuliza Samu, lakini hakuwa anaambulia jibu lolote. Alijaribu kumpiga ngumi kadhaa, lakini Samu hakuonyesha ushirikiano wowote ule. Alihangaika karibu nusu saa, lakini Samu hakutaka kusema chochote. Jamaa alikaa kwa muda huku akaendelea kumtisha Samu, lakini juhudi zake hazikufua dafu. Yote hayo Fahadi alikuwa anaona, akamwona anaenda kugonga mlango. Fahadi akainuka kwenda kufungua mlango na kumsikiliza mteja wake. Huyu mjinga hataki kusema hati ziko wapi. Na kuomba sana umshughulikie wewe mpaka aseme zilipo hati za migodi ya baba. Oh, sawa, lakini nilikwambia bei yake. So utajumlisha na ile iliyobaki baada ya kumaliza kazi yako. Hilo sio swala. Nina hela za kutosha zipo kwenye gari. Huwa sichukuagi keshi. Utafanya kama mwanzo, sawa? Sawa, nimekuelewa. Baada ya mazungumzo, Fahadi aliingia kwenye kile chumba akiwa na mteja wake. Alimwambia akae kwenye kiti kisha aone atakachofanywa Samu. Fahadi alienda moja kwa moja kwa Samu, alisimama mbele yake na kuzungumza naye. Samu, najua haunijui ila mimi nakujua. Naomba tusipoteze muda. Unaweza ukanitajia sehemu zilipo hati? Fahadi alizungumza kwa upole wa hali ya juu huku akimtazama Samu. Huyu kakaangu ni mshenzi, anataka kutudhulumu urithi na wewe unashiriki. Sitaki kujua kama ni ndugu ama nyie ni ndugu ama vipi. Mimi ninachokihitaji kutoka kwako ni kusema zilipo hati. Fahadi alimwambia tena Samu. Sijui zili Hakumaliza kuongea alishtukiza ngumi nzito ikitoa kwenye mwamba wa pua yake na kumfanya atoke na damu. Hapa nimekugusa tu, sijaanza kutoa adhabu yoyote ile, na kuuliza kwa mara ya mwisho. Ziko wapi hati? Aliuliza tena Fahadi. Mdogo wangu, baba alikukabidhi hati wewe. Ni bora ukaniambia tu. Sitaki kabisa uumizwe, sema zilipo hati. Alizungumza yule kaka ambaye alikuwa ni kaka yake na Samu, ambaye kwa sasa alimpa Fahadi kazi ya kumteka Samu. Oya, na wewe nyamaza, si ulishindwa kumfanya aseme? Niache nifanye kazi yangu. Huwa sipendi kuingilia kwenye kazi zangu bwana. Fahadi alimgeuzia kibao ule mteja wake. Jamaa alikaa kimya, maana aliona Fahadi hakuwa katika masiara hata kidogo. Alipoona Samu aonyeshe ushirikiano wowote ule, akaona ni bora sasa aanze kazi yake. Alisogelea meza iliyokuwa katika kile chumba, na juu ya ile meza kulikuwa na zana za kila aina kwa ajili ya kutolea adhabu. Aliangalia ni kitu gani kinafaa kwa ajili ya mateso, lakini aliona havifai. Akafungua drawer yake na kukuta boksi la sindano na kulikuwa na kichupa fulani chenye dawa ndani yake. Alichukua sindano tano na kile kichupa akavuta dawa katika sindano zote. Kisha akamsogelea Samu ambaye muda wote alikuwa akimwangalia Fahadi anachokifanya. Alijawa na hofu lakini hakutaka kusema chochote. Fahadi alichukua kiti na kukaa mbele ya Samu, akamshika mkono wa kulia wa Samu huku akimwangalia usoni Samu ambaye alianza kujawa na hofu. Kabla sijaanza kazi yangu, hati ziko wapi? Sijui. Okay, sawa, kama hujui basi enjoy. Alishika kidole cha shahada cha Samu na kuanza kukichomeka sindano moja katikati ya kidole. Mwanzo Samu alichukulia poa, maana hakukuwa na maumivu yoyote makubwa. Lakini ilipoanza kuingizwa ile dawa ambayo ilikuwa katika sindano, alianza kupata maumivu ya ajabu sana ambayo tangu azaliwa hakuwahi kukutana nayo kabla. Alianza kulia, lakini Fahadi hakujali chochote. Aliendelea kuingiza ile dawa mpaka ikaisha kwenye kidole cha kwanza. Kisha akachukua sindano nyingine na kuanza kuichomeka kwenye kidole ambacho kinafuata. Akaisukuma ile dawa tena taratibu. Samu alipata maumivu ya ajabu sana, aliendelea kulalamika na kulia kwa maumivu.
Kaka mwambie aache kunipa adhabu, naumia, tafadhali. Nisaidie kaka. Hati ziko wapi? Aliuliza Fahadi. Hati mi sina, mi sijui. Naumia, tafadhali acha mtaniua jamani. Samu alijitahidi kuomba waache kumpa adhabu lakini hakutaka kusema wapi zilipo hati. Fahadi kuona bado anajifanya mgomo akaichomeka sindano ya tatu, lakini Samu alishindwa kuvumilia maana maumivu yalizidi kuwa makali. Ilibidi aseme ukweli tu zilipo hati. Baada ya kusema, Fahadi alichukua sindano ambayo alimchoma begani ili kukata yale maumivu ambayo yanamtesa Samu. Nadhani kazi yako imekwisha, naomba niwatoe hapa kama mlivyokuwa mmekuja. Jinsi mlivyoingia humu ndani na ndivyo mtakavyotoka. Usisahau kutuma hela zangu. Sawa, nitafanya hivyo. Sasa huyu tukimwacha hai sitakuwa shida? Aliuliza yule jamaa. Kazi kwako, mimi hawezi kunijua hata iweje. Da, kama vipi tumuue? We, mbona kazi zako nusu nusu aisee? Okay. Katika hela iliyobaki utaongeza na milioni 10. Mimi nifute ushahidi wote. Samu alimzimisha mteja wake na kumrudisha alipomtoa. Alimchoma sindano ambayo ingemwamsha baada ya yeye kuondoka katika eneo lile. Alirudi nyumbani kwake na kumkuta Samu amejinamia akisubiri hatima yake. Tafadhali msiniue. Mmetaka kujua wapi hati zilipo, nimewatajia. Naombeni mniache hai tafadhali. Au sema unataka bei gani uniache huru? Samu alikuwa akitetea uhai wake. Huwa sipokei pesa mara mbili, kwa hiyo naomba tu nimalize kazi yangu. Fahadi alizungumza huku akisogelea meza na kuchukua sindano ya sumu kali ambayo inaua ndani ya sekunde kadhaa tu. Alienda kumchoma Sam na baada ya sekunde 20 Samu alianza kutetemeka kama mtu aliyekuwa anapigwa shoti, kisha akatulia tuli. Alichukua panga na kuanza kumkatakata kiungo kimoja baada ya kingine. Kisha akaenda kufungua pipa la tindikali na kuingiza vipande vya mwili wa Samu ambavyo viliyeyuka mithili ya barafu kwenye moto. Bado walikuwa wakiwazana huku kila mmoja akiwa anamwaza mwenzake. Inspekta Mariam alikuwa afanye kazi zake kwa vizuri kwa sababu alizama kwenye bahari ya mahaba. Siku ya kukutana ilifika na walipanga wakutane kwenye hoteli moja kubwa iliyopo pembezoni mwa bahari. Fahadi alivaa suti yake kali ya rangi nyeupe na kumfanya apendeze kutokana na rangi yake pia. Aliwahi kufika eneo la tukio kama kawaida yake, huwa hapendi kabisa kuwa nyuma ya muda. Anapenda sana kuwa ndani ya muda. Alitafuta eneo moja tulivu na kuketi hapo. Baada ya dakika 10 Inspekta Mariam alitokea huku akiwa amevaa gauni lake zuri la rangi ya pinki ambayo lilimkaa vema na kumchora umbo lake kila alipopita. Watu walikuwa wakimwangalia mpaka alijihisi aibu. Ilibidi achomoe simu yake na kumpigia Fahadi. Hey, uko wapi? Mimi nishafika. Niko huko karibu na ufukweni. Okay, nakuja. Alikata simu na kuelekea alipoelekezwa, hakukuwa mbali na aliposimama. Baada ya dakika 2 alifika na Fahadi alimpungia mkono huku akisimama. Na alipomwona ilibidi kumfuata, walikutana katikati wakakumbatiana. Wow, umependeza kama malaika jamani. Na unanukia kama jini. Fahadi alianza utani kama kawaida yake, akikutana na watoto wazuri huwa haachi kabisa kuwapa sifa. Yaani na wewe umependeza. Hapana, wewe niambie tu kama bwana hii suti imenikaa kama jokeri tu. No bwana, umezidi kupendeza. Okay, twende ukakae. Waliongozana huku wakiwa wameshikana mikono kuelekea kwenye ile meza ambayo Fahadi alikuwa amekaa awali. Walikaa na kuagiza vinywaji pamoja na chakula, wakaanza kula huku wakipiga stori mbalimbali ambazo zilimfanya Inspector Mariam awe na furaha. Maana muda mwingi alikuwa anatumia kufuatilia kesi ngumu ngumu na hakukuwa na mtu kabisa wa kumpa furaha. Unajua Mariam nini? Yaani sichoki kabisa kukuangalia. Kwa nini uchoki kunitazama? Kwa jinsi ulivyo mrembo na ulivyopendeza, najiona bonge la mwanaume kwa sababu kila mtu anaitamani hii nafasi. Na waona jinsi wanavyonionea donge. Wakuonee donge kwamba upo na askari au? Ya, askari ananipa usalama wa hapa mpaka moyoni. Najiona niko sehemu salama kabisa. Ya, unajua nini Mariam? No, sijui kitu. We ni mzuri sana. Kila mwanaume anakutamani. Ila nikwambie tu ukweli, nimekutana na warembo wengi sana duniani, lakini kwako nimenyoosha mikono juu. Una uzuri wa peke yako.
Yaani umenifanya nipagawe tangu siku ya kwanza na kuona. Wanaume kwa uongo sasa jamani Fahadi. Hapana, sio uongo, ni ukweli kabisa. Yaani umenifanya nivunje ahadi yangu ya kutokuwa na mpenzi. Lakini nilipokuona nikasema sitaki tena ahadi, namtaka. Umeiteka akili yangu. Unanifanya nikuwaze kila muda, natamani uwe wangu, niwe karibu yako muda wote. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako. Ikiwezekana niwe mumeo kabisa yani. Fahadi alitupia nondo zake huku Mariam akiwa amekaa kimya akimsikiliza Fahadi kwa aibu. Mariam, abe, nakupenda sana. Sipo tayari kukupoteza. Nitajiona miongoni mwa wanaume wenye bahati kama nitakuwa na wewe. Ila utaidhulumu nafsi yangu kama fadhali, naomba unikubalie, nakupenda. Okay sawa, utanipa muda wa kulifikiria basi. Okay sawa. Nitafurahi kama nitapata jibu zuri. Usijali. Wakaendelea kula huku Fahadi akiendelea kumpa sifa Mariam. Baada ya kula, walianza kutembea tembea mule hotelini maana kuna sehemu nyingi za kuvutia. Walienda kukaa kwenye vibanda vya bahari usiku ule. Palikuwa panavutia maana kulikuwa na taa na maputo ambayo yalikuwa yanawaka taa yakiwa yameachiwa juu yanaelea hewani. Siku ya leo ni nzuri sana kwangu, alizungumza Mariam. Kwa nini? Nimeenjoy sana. Ni muda mrefu nilikuwa sipati muda kama huu. Muda wote ni majukumu ya kiserikali tu mpaka unachoka. Usijali, tutakuwa tunatoka kila unapopata nafasi. Mimi nipo kwa ajili yako, alijibu Fahadi. Nitafurahi maana una refresh akili yangu sana. Fahadi alikuwa kimya akimwangalia Inspector Mariam mpaka akajishtukia. Fahadi, mbona unaniangalia hivyo? Nazipenda sana lipsi zako nzuri, mashallah. Zinaonekana tamu sana. Unaweza ukaniruhusu nizionje kama hutojali? Inspector Mariam alikuwa anachagua akabaki kutingisha kichwa tu, ishara ya kukubali. Fahadi akamsogelea Mariam na kuanza kumnyonya lipsi zake, na kadiri wanavyonyonyana ndio kila mmoja alikuwa akipagawa na mwenzake. Joto likaanza kuwapanda, wakaanza kupapasana huku akijisahau kwamba wapo sehemu ya wazi, lakini kwa bahati nzuri hakukuwa na watu eneo lile. Waliendelea kuburudika huku kila mmoja akimwonyesha mwenzake ufundi wa kunyonyana ndimi zao. Stop, stop Fahadi, stop. Mariam alijitahidi kumzuia Fahadi ambaye alikuwa haelewi kitu muda ule, lakini alifanikiwa kumzuia. No, sio sehemu nzuri hapa. Kwa hiyo tunafanyaje maana mwenzako nina ugwadu? Jamani, tuchukue room bwana hapa. Okay, twende malkia wangu. Walitembea huku akiwa wameshikana viuno. Kila mtu alikuwa anaonea wivu bwana. Sio mwanamke wala sio mwanaume. Walichukua chumba cha VIP na walipofika kukuwa na story. Inspector Mariam alimrukia Fahadi nusura wadondoke. Lakini kwa kuwa ni mtu wa mazoezi alimweza. Alimweza Mariam bila wasiwasi wowote. Walianza kunyonyana midomo yao na Fahadi akamshusha kitandani pale. Alianza kumnyonya maeneo ya shingoni Mariam na masikioni pia. Alifungua gauni la Mariam kisha akalivua lote na kumbakisha sidiria pamoja na nguo ya ndani. Fahadi aliendeleza manjonjo yake na yeye akavuliwa suti yake na kubakishwa na singlet na boxer tu. Walijikuta wakiangashana kitandani, kila mtu alikuwa anataka kumuonyesha mwenzake nani ni bora. Ila Mariam hakuwa na pumzi nyingi sana. Alipigwa magoli mawili huku kila mmoja akibaki akiwa amechoka hoi. Ewe mwanaume unajua? Kidogo tu mpenzi. Kidogo wapi? Yaani na hivi nina miaka kama 4 sijashiriki mchezo mbaya. Yaani umenikamua nyonga zote ndugu yangu. Sina hata hamu tena. Yaani umenimaliza kabisa, alizungumza Mariam kwa kudeka. Jamani usijali, mimi ni wako. Ukinihitaji nipo kwa ajili ya kukupa raha. Hii ndo kazi ambayo nilipewa hapa duniani kwa ajili ya kukupa raha wewe tu. Nyie viensa mbwe nyie mnakuwaga malaya. Sasa ule wako ni vikamate videm vyako na vipeleka jela. Jamani, ufunge watu bila ya kosa. Nitawabambikia hata kesi ya madawa vikaozee gerezani. Sitaki kushare mtu mimi. Ndio maana nilikuwaga single. Usijali mke wangu bwana. Mimi sina mambo hayo. Mimi pia ni mtu ambaye nisipenda kuchanganya wanawake, naogopa sana maradhi. Mimi ni wako leo na kesho peponi. Nitafurahi.
Maana nilikuwa natafuta mwanaume sahihi wa kuanza naye maisha. Kwa hiyo kuwa makini, nitakutumia wapelelezi wa kupeleleze kama jambazi. Ah, jamani mke wangu, tusifike huko bwana. Kila mtu ajue thamani ya mwenzake, amheshimu mwenzake. Sawa mume wangu, nakupenda sana Mariam. Natamani kila mtu ajue kwamba mimi ndio mume wa inspector ili waniogope. Usijali, kila jambo zuri huja taratibu. Tujuane vizuri, kisha tutafikishana kwa wazazi, alafu taratibu za ndoa zitafanyika. Okay, sawa, nakupenda mke wangu. Nakupenda pia mume wangu Fahadi. Baada ya stori mbili tatu waliendelea na mtanange wao watatu, kisha kila mmoja akatafuta njia ya kuelekea kwake. Fahadi alifika nyumbani na kuwaza ni vipi atabadilisha maisha yake ili yawe ya kawaida. Lakini alijua anatembea na askari mpelelezi wa kesi nyingi tu za mauaji ambaye anasababisha ni yeye mwenyewe. Alipata wazo la kufungua miradi kadhaa ya kumuingizia pesa. Akawaza kufungua duka la simu, duka la nguo pamoja na supermarket. Kwenye kufungua miradi hakuwa na shaka kwa sababu alikuwa na hela nyingi tu, na bado alikuwa na uwezo wa kuingiza zaidi ya milioni 10 kwa siku. Akaingia mtandaoni kutafuta madalali akampata, na alishindwa kumpigia kutokana na kwamba ilikuwa bado ni usiku. Alimwandikia ujumbe kwamba anahitaji sehemu 3 za kufungua supermarket na fremu 4 za kufungua maduka ya nguo na 2 ni kwa ajili ya maduka ya simu, na alihitaji ndani ya muda mfupi ziwe zimepatikana pia. Baada ya hapo akaenda kwenye chumba chake cha siri, akaingia kwenye system ya serikali, akajaza maelezo yanayomhusu yeye kwamba ni mfanyabiashara, ili hata akifuatiliwa na Mariam basi asitiliwe mashaka. Kisha alimtumia ujumbe Mariam wa kumtakia usiku mwema, kisha aliamua kujipumzisha. Mariam alifika nyumbani kwake akiwa na furaha isiyo kifani. Kila muda alikuwa akimwaza Fahadi na kuona kweli alikuwa ni mwanaume sahihi kwake. Kwanza hakuonekana kuwa na mambo mengi na pia alikuwa ni mzuri kimuonekano, mpaka kitandani alikuwa anamuezea. Hakuona sababu ya kuachana na Fahadi japo hakutaka kumpa uaminifu kwa asilimia kubwa, kutokana na kwamba bado penzi lao ndio kwanza lilikuwa linaanza kuchipua. Alienda kujimwagia maji kisha kuingia kwenye chumba chake ambacho ukifanya kama ofisi yake ya nyumbani pia. Aliendelea kufanya kazi zake za kiserikali kama kupitia mafaili ya baadhi za kesi. Simu ya Fahadi iliita, lakini alikuwa katika usingizi. Alitazama kioo cha simu na kuona ni yule dalali alikuwa akimtumia ujumbe kwa ajili ya kufungua biashara zake. Alipokea na kuiweka sikioni. Habari yako kiongozi? Aliongea dalali yule akionekana ni mtu mzima kiasi. Salama, niambie, alijibu Fahadi kwa sauti ya uvivu iliyochanganywa na usingizi. Nilikuta ujumbe wako, lakini kwa bahati nzuri umefika kwenye wakati uliokuwa sahihi. Kuna mzungu alikuwa na supermarket zake 4. Alikuwa anaziuza, anataka kurudi nchini kwao Marekani. Na pia kuna Mchaga na maduka ya nguo Kariakoo matatu, nguo za kike na za kiume na za watoto. Hayo ni maduka matatu yaliyokamilika. Alikuwa anauza kwa sababu anadaiwa na benki. Kwa hiyo hapo itakuwa bado duka moja tu na alifuatilia. Na kuhusu frame za kuuza simu pia umepata, ila zipo Kariakoo pale 2 na makumbusho pia iko moja. Kwa hiyo utaangalia. Ulitaka supermarket 3 lakini zimepatikana 4. Utaenda kuangalia zipi zinakufaa na ipi uiache ndugu yangu. Na maduka ya nguo ndo hatujapata duka moja, na pia maduka ya simu umepata. Umepata matatu bosi wangu, na kusikiliza wewe. Dalali alizungumza bila kupumzika, na hiyo ndio sifa dalali, lazima uwe na maneno mengi kidogo. Oh, okay, sawa, vyote ulivyovitaja na vitaka hivyo hivyo. Kisipungue kitu wala kisizidi kitu. Hivyo vyote si vina bidhaa ndani yake au? Ndiyo bosi. Yaani hapo wewe ni kwenda kubadilisha document tu na kuweka wafanyakazi unaowataka. Waambie hao wamiliki wawaachie wafanyakazi, kisha niambie ni kiasi gani kinahitajika, kisha nikutane nao tubadilishane document ili kila mtu afe na chake, alizungumza Fahadi. Sawa mkuu. Ngoja basi niwasiliane nao kisha kila mmoja tukutane nao, si hata leo. Sasa hivi wasiliana nao, mimi najiandaa hapa. Kisha utaniambia ni wapi tunakutana. Sawa tajiri. Alikata simu akatazama upande wa message, alikuta zimetumwa kutoka kwa Mariam. Alizisoma kisha akaamua kumpigia. Iliita kwa muda kisha ikapokelewa. Halo mke wangu.
Mambo baby. Poa, mzima wewe? Mimi mzima, sijui wewe. Niko vizuri, sorry kwa kuchelewa kujibu ujumbe wako ulionitumia asubuhi. Nilikuwa nimelala bado. Unaamkaga saa ngapi? Na kazini unaendaga saa ngapi? Au ndo mtoto wa mama wewe? Mimi naamka muda wote. Alafu mimi ni kingasti wako bwana. Nafanyaje kazi wakati mke wangu kazi unao bwana? Wewe koma, mimi siweki mtu kibenteni. Utafute kazi bwana. Masuala ya kukaa kutegemea mali za wazazi wako sio vizuri. Mariam angejua kwamba mtu huyu anaweza akapata hela kwa kuua watu, angemkamata mara moja tu. Usijali, utajua tu kazi yangu mke wangu. Mimi huwa nafanya kazi nyumbani tu. Haya, wewe haya tu. Usije ukawa ni jambazi unaibia watu, nitakukamata mwenyewe. Hapana, hapana. Sawa. Basi vipi leo una ratiba gani jioni mme wangu? Hapana, sina ratiba usiku. Ni hivi kwamba sasa naenda sehemu kufuatilia vitu, afu nitakuwa free baada ya hapo. Okay mme wangu, leo nikitoka saa 10, njoo nipitie unipeleke home tupate dina pamoja, au unaonaje yani? Oh, wazo zuri. Kidogo leo na mimi nile mapishi yako bwana. Mimi sijui kupika bwana. Sawa, tutakula chakula kibichi. Haya, sawa mume wangu, nitakupikia. Okay, sawa, wacha nijiandae basi nimalize mizunguko mapema. Niwahi kukufuata bosi wangu. Mume wangu, bye, I love you and take care. I love you too. Alikata simu kisha akaenda kujiandaa kuelekea alipo dalali. Fahadi alifika kwa dalali na moja kwa moja wakaenda sehemu ya kwanza kwa mzungu wakakabidhiana. Akaenda kwa mhusika wa maduka ya nguo naye pia wakakabidhiana. Pia akaenda kwa mhusika wa maduka ya nguo naye pia walikabidhiana. Na hapo alikuwa na hati miliki zote. Na pia alienda kubadilisha masuala ya TRA huko. Hakukuwa na usumbufu kutokana na kwamba alikuwa na pesa. Kila kitu alimaliza siku hiyo hiyo na kukabidhiwa dokumenti pamoja na leseni za biashara. Alikuwa mmiliki halali sasa wa maduka yote hayo. Alikutana na wasimamizi na kuwapa utaratibu wa kazi anaotaka yeye, huku akiwaahidi kuwapandishia mishahara kwa wafanyakazi wake wote. Kisha alimalizana na dalali wake ambaye alimsaidia katika upatikanaji wa hizo biashara. Mpaka anamaliza mambo yake ilikuwa imeshafika mida ya Mariam kutoka kazini. Alipitia sehemu akanunua maua mazuri ambayo yalikuwa kwenye chupa yake. Alifika posta maeneo ya Central na kuingiza gari ndani. Ila alikutana na ulinzi wa askari kama kawaida ya pale, kabla hujaingia utakutana na maswali. Wapi unaelekea? Ilikuwa ni swali kutoka kwa askari ambaye anaonekana ni mpenda pombe, maana alikuwa na tumbo kubwa kama mkoba wa kinyozi. Nimeitwa. Hilo ndio jibu la swali nililokuuliza au unataka ulale seru kijana? Nimeitwa na Inspector Mariam. Unatakiwa unyooshe maelezo, kuna issue gani? Si umuulize mwenyewe mzee, mimi najuaje kaniitia nini? Kijana, unajiona mjanja sio? Ngoja, ipo siku tutakutana. Tushazoea askari wa kibongo, nifungulie geti bwana, nikaweke wapi gari? Muulize Inspector Mariam pa kuliweka gari. Askari yule alimjibu nyodo Fahadi na hakutaka kumjibu. Alitabasamu tu kisha geti lilifunguliwa na Fahadi akaipaki gari yake sehemu ya maegesho. Alibeba ua lake zuri kisha akaingia nalo mpaka maeneo ya mapokezi. Akaulizia ilipo ofisi ya Inspector Mariam, alielekezwa kisha akapiga hatua kuelekea ilipo ofisi hiyo. Baada ya dakika moja alifika, alibisha hodi akaruhusiwa kuingia na alimkuta Inspector Mariam akiwa kwenye kiti akiwa ameinamia mafaili yake, na alipoinua uso wake alikutana na Fahadi akiwa amesimama mbele yake. Alitabasamu wakati anainuka kwenda kumkumbatia Fahadi. Alijifanya anapiga saluti kama heshima na utani wa mpenzi wake. Unapiga saluti ya nini jamani? Wow. Alimkumbatia Fahadi na kumshushia mabusu kadhaa. Karibu mme wangu. Yaani umekuja mpaka ofisini. Huogopi jamani? Niogope nini sasa waifu? Wakati hii ni sehemu salama ambayo kila mwananchi hatakiwi kuogopa. Ni kweli, ila wengi wanapoogopa. Okay, zawadi yako hii. Alizungumza huku akimkabidhi mfuko uliokuwa na maua. Mariam alipokea kisha akafungua na kukutana na maua mazuri. Aliabusu na kuiweka kwenye meza yake ambayo ilijaa mafaili ya kesi mbalimbali. Wow, maua mazuri yananukia vizuri. Hata hivyo yamependezesha ofisi yangu. Usijali mke wangu, ni jukumu langu kukupendezesha wewe na vitu vinavyokuzunguka.
Thank you baby, karibu ukae, ngoja nimalizie kusaini haya mafaili kadhaa kisha tuondoke. Okay sawa. Mariamu alikabidhi kazi zake baada ya kumaliza kuzisaini kisha wakaondoka zao kuelekea nyumbani kwake. Wakati wanatoka getini hawakumkuta yule askari, ila wangemkuta Fahadi alikuwa ameshapanga kumsemea kwa Mariam. Safari moja walinunua mahitaji ya usiku kisha wakaelekea nyumbani. Waliingia ndani na kusalimiana na mdada wa kazi. Amina, huyu ni mgeni wetu leo, pia ni kaka yako. Unavyoniheshimu mimi dada yako, basi naomba na huyo mheshimu mara mbili yake. Maana yeye ndio furaha yangu. Kila siku ulikuwa unaniuliza lini utamuona shemeji yako, basi ndio huyo. Mariamu alitoa utambulisho. Jamani, karibu shemu, jisikie huru. Amina aliongea lafudhi yake ya Kimakonde pale. Asante Amina, alijibu Fahadi. Alafu nilikutumia message usipike. Ndio dada, wala sikupika. Sijapika kabisa. Nilikuwa nakusubiri wewe, nikajua utakuja na yale madude sijui mapidha, sijui pisha. Madude ya kizungu hatujui bwana sisi. Hapana, leo nitapika mimi. Fahadi, karibu ukae jamani, umesimama kama mlinzi hapa kwa kujisikia huru. Alimkaribisha akae Fahadi, maana muda wote alikuwa bado akasimama, kwa sababu sio vizuri kama hujakaribishwa na mwenyeji wako alafu ukae bila ridhaa yake na kuwa haipendezi. Mariam na Amina walielekea jikoni kwenda kupeleka mazaga ambao walinunua. Dada, shemeji nzuri ajabu, sijui nzungu au Mwarabu, maana mweupe, yani aeleweki. Amina alimuuliza Mariam. Hapana bwana, Mpemba tu yule. Andaa vitu, ngoja nikanyimwagie, nitakuja kupika mwenyewe. Sawa dada. Mariam akatoka na kuelekea sebleni akazungumza, baby, mimi naenda kuoga basi nakuja. Fahadi wala hakutaka kumjibu. Akainuka na kumfuata Mariam akambeba na kumbusu. Ai jamani, Amina atato, chumba chetu kiko wapi? Kile pale cha mwisho upande wa kulia. Fahadi alipiga hatua na kuelekea chumbani, wakaingia ndani kisha akamshusha na kuanza kumvua yale mavazi ya kipolisi huku akimwimbia nyimbo ya Jay Melody inayoitwa Nitasema. Haya yote yalikuwa ni mambo mageni kwa Inspector Mariam, hakuwahi kufanyiwa wala kusikia mahali kokote. Fahadi alikuwa na mapenzi ya Kihindi, mapenzi ya Kizungu, mapenzi ya Kiarabu, mapenzi ya kitanda, mapenzi ya kila aina. Yaani alikuwa amekamilika, sijui alijifunzia wapi haya mambo. Baada ya kumvua nguo zote alimbeba na kumuingiza bafuni. Huku alianza kumwogesha huku akichanganya nyimbo za Kizungu. Alimsafisha kila mahali Inspector Mariam. Mariam alikuwa ametulia kama mtoto. Alifanyiwa kila jambo na alikuwa ametulia tuli kama maji mtungini. Basi baada ya kuogeshwa kama mtoto alibebwa tena na kuingizwa chumbani. Alikaushwa maji kisha Fahadi alitafuta kijora kwenye kabati na kumvalisha. Alimpa perfume na kumpaka mafuta kwenye nywele zake kisha akasimama mbele yake. Haya sasa, nenda kanipikie chakula kitamu mke wangu. Mariam alikaa alishindwa kabisa cha kujibu, akamkumbatia Fahadi huku akilia na kumwambia, nakupenda Fahadi, umenifanyia mambo ambayo sikuwahi kufanyiwa hapo kabla, ni mambo yaliyozidi kuongeza mapenzi moyoni mwangu. Usijali mke wangu, mambo madogo hayo. Haya, nenda kapike, utanikuta humu ndani. Wacha nijipumzishe kidogo. Okay mume. Mariamu alitoka nje na kuelekea. Muda wa chakula ulipofika, Mariam alikwenda kumwamsha Fahadi ili wakapate chakula cha jioni pamoja. Fahadi na Mariam wakaongozana mpaka kwenye eneo la kulia chakula. Walikula huku akifurahi na stori za hapa na pale, huku Fahadi hakuacha kumsifia Mariam kwa mapishi yake matamu. Baada ya kushiba vizuri, walirudi chumbani wakaenda kufanya yao kama kawaida. Haikuwa ni mechi ya kitoto, kila mmoja alikuwa anamuonyesha mwenzake ufundi aliokuwa nao na kumfanya kila mmoja afurahi. Baada ya kumaliza mizunguko, kila mmoja alikuwa hoi kwa mtanange waliofanya hapo awali. Asante mume wangu, unajua kunifikisha ninapotaka kwenda. Natamani ningekujua tangu zamani, hizi raha ningekuwa nazifaidi tangu zamani. Zilikuwa ni shukrani za Mariam kwenda kwa Fahadi. Usijali mke wangu mzuri, ni jukumu langu kukufikisha kile unapotaka kufikishwa. Nilishakwambia mimi misheni yangu hapa duniani nimeletwa kwa ajili ya kukupa raha wewe tu. Nitafurahi sana kama tutakuwa hivi siku zote Fahadi.
Mungu alilinde penzi letu lisiingie kidudu mtu. Amen, inshallah. Alafu baby, mbona una makovu mgongoni? Siku ya kwanza sikuyafuatilia vizuri, lakini leo ndo nayaona vizuri. Hemgeuka. Mariam alimwambia Fahadi huku akimgeuza na kumchunguza zaidi. Fahadi aligeuka na kumwachia mgongo Mariam, huku kichwani mwake alikuwa akiwaza ni jibu lipi la kumpa Mariam, maana alikuwa na makovu ya visu na risasi. Na kama unavyojua Mariam ni askari, kwa hiyo kujua kwamba hili ni kovu la nini na nini kwake ni jambo dogo sana. Hili si kovu la risasi? Ya, ni kovu la risasi. Na alipo moja, zipo tatu mke wangu, alijibu Fahadi bila wasiwasi. Ilikuwaje? Ulikuwa jambazi au? Mbona unaanza kunitisha jamani? Hapana, ni historia ndefu. Yaani mke wangu, ni katika mazingira ya utafutaji huko Kongo. Lakini wakati ukifika nitakueleza kila kitu, alijibu Fahadi huku akiendelea kutuonyesha wasiwasi wowote ule. Sawa, alijibu Mariam kishingo upande kabisa. Walitoka kitandani na kuelekea bafuni huku waliogeshana na kuleta michezo ya kitoto, huku wakiziamsha hisia zao na kuwafanya wafanye mchezo mbaya huko huko bafuni. Kisha walirudi tena chumbani na Fahadi akawa anajiandaa kuondoka. Kwani mume wangu hulali? Lilikuwa ni swali linalotoka kwa Mariam kwa sauti ya kudeka huku akimwangalia Fahadi ambaye alikuwa ameelekea upande wa kabati akivaa nguo huku akijiangalia kwenye kioo cha kabati la Mariam. Hapana wife, si unajua hatukupanga nilale. Ya, ni kweli, lakini hapa ni kwako. Sio mpaka tupange, ni maamuzi yako tu jamani. Usijali mke wangu, nikija tena nitakuja na nguo kabisa, nitaziacha huku ili hata siku nikilala nisipate shida. Yaani Fahadi wewe hauishi sababu wewe jamani. Fahadi aligeuka na kumfuata Mariam kitandani, akamuinua na kumbusu kwenye lipsi zake nzuri huku akiwa amemshikilia shingoni kwa mikono yake miwili. Nakupenda mke wangu, na kuahidi siku za mbele tutakuwa tunaishi pamoja, pika pakua kama mume na mke. Yaani utanichoka wewe. Nakwambia mpaka utasema kwa nini siendi kwangu. Nitafurahi tu Fahadi, na wala sitokuchoka. Nimechoka kuwa mpweke. Kila siku nikirudi mimi nakuwa kama bubu tu. Bwana mme wangu. Haya sawa. Basi mimi naondoka mke wangu. Mungu akipenda tutaonana kesho. Okay sawa mme wangu, ukifika basi utaniambia. Okay, I love you. Alimuaga kisha akambusu kwenye paji la uso pamoja na mdomoni, kisha Fahadi akaondoka zake. Alipofika nje alimkuta Amina ndo anataka kufunga milango. Alimwambia amfungulie geti kisha akaondoka zake. Mariam alibaki chumbani kwake akiwa na mawazo mengi sana kuhusu yale makovu ya risasi ambayo aliyakuta mgongoni mwa kipenzi chake. Isijakuwa jambazi. Maana sijui kazi yake wala historia yake ya nyuma. Anaonekana ni kijana aliyetoka kwenye maisha mazuri, lakini yale makovu yananitia wasiwasi. Leo askari mkubwa kama mimi nimeingia chaka. Au ngoja nimtume mtu aniambie. Alikuwa akiwaza Mariam. Hapo hapo akachukua simu yake kisha akatafuta namba fulani. Aliipiga ikaita kwa sekunde chache kisha ikapokelewa. Habari za usiku huu mkuu? Sauti kutoka upande wa simu iliongea. Salama Abduli. Kuna namba nakutumia, naomba kwanza uifuatilie maongezi yake kuanzia leo. Kisha naomba unitumie faili lake kwenye simu yangu sasa hivi. Sawa mkuu. Dakika moja nakutumia faili lake. Pia nitafuatilia maongezi yake. Kitu kingine ni kwamba hii iwe siri. Utakachokikuta kwenye simu yake kiwe siri, uniambie mimi tu. Sawa mkuu, ondoa shaka juu ya hilo. Sawa, usiku mwema. Kidogo aliona ameutoa mzigo aliokuwa nao kichwani mwake. Baada ya dakika moja ujumbe uliingia kutoka kwa Abduli. Aliufungua na kukuta faili akaufungua na kukuta faili ambapo alilifungua na kuanza kusoma kilichomo. Hakukuta kitu kingine zaidi ya kuwa ni mfanyabiashara ambaye hana rekodi yoyote mbovu. Hapo kidogo alifurahi kwamba kumbe mtu ambaye alikuwa akimuhisi kwamba ni mhalifu yalikuwa ni mawazo yake tu yalimfanya amuhisi hivyo. Akiwa katika dimbwi la mawazo kuhusu mahusiano yake mapya, simu yake ikaingia ujumbe mfupi. Usiku mwema kipenzi changu, Mungu akulinde na kupenda. Aliusoma ujumbe kisha akamjibu na yeye akajipumzisha pia.
Mauaji bado yalikuwa yanafanyika huku jeshi la polisi likiwa katika wakati mgumu kwa sababu mauaji yalikuwa yanatendeka bila kuacha ushahidi wowote. Na hapo ndipo jeshi la polisi lilikuwa linapata shida katika kumtambua mhusika wa mauaji hayo. Pia ilitangazwa kupotea kwa Sam katika mazingira ya kutatanisha huku gari lake likiwa limekutwa baa. Inspekta Mariam alikuwa katika wakati mgumu sana bila kumtambua muuaji wa kesi ambazo alikuwa akipewa yeye. Japo awali alikuwa anafanikisha kupatikana kwa wahalifu, lakini kwa sasa imekuwa tofauti kwake, huku akionekana ni mzembe katika kazi yake, bila ya kutambua kwamba kesi anazopewa muuaji ni yule mtu anayempenda kuliko kitu chochote kile. Siku moja Fadi aliomba watoke siku nzima wakafurahi pamoja na Mariam. Haikuwa ngumu kupata nafasi hiyo, walikutana sehemu kisha wakapanda gari. Walipanda gari ya Fadi kwa sababu ilikuwa ni ya thamani kuliko ya Mariam. Safari yao ya kwanza ilikuwa kwenye supermarket ya Fadi ambayo ni kubwa kuliko zote, na humo kulikuwa na ofisi yake nzuri tu. Walipokelewa vizuri huku Mariam akimshangaa Fadi anaitwa bosi na kila mfanyakazi wa humo. Walipandisha ngazi mpaka kwenye ofisi moja iliyoandikwa CEO na Fahadi alimkaribisha Mariam. Mariam, mbona uko kimya mke wangu? Aliuliza Fahadi. Sikudhani kama una kampuni kubwa kama hii. Maana huwa naziona supermarket kama hizi sehemu mbalimbali. Sikujua kama ni zako. Hapana, sio zangu. Kumbe za nani? Hizi ni zetu mke wangu, mimi na wewe pamoja na watoto wetu. Oh jamani, tuseme inshallah. Fahadi hakutia neno, akainuka kwenye kiti chake na kumfuata mpenzi wake alipokaa. Ila yeye alikaa juu ya meza ya ofisi ile huku akimtazama Mariam bila kusema kitu chochote kile. Vipi mume wangu, mbona unaniangalia? Unaangalia sana mpaka naona aibu jamani. Aliuliza Mariam huku akijifanya anajisikia aibu. Katika maisha yangu Mariam, sikuwahi kumpenda mwanamke, wewe ni wa kwanza. Huwa natamani nikupe moyo wangu ukae nao ili uone ni vipi nakupenda. Na imani utakuwa mke wangu wa halali na utakuja kunizalia watoto wazuri kama mama yao. Tafadhali Mariam, naomba usije ukaniacha, maana utanifanya nilie peke yangu kila kukicha. Na kuomba mke wangu usije ukaniacha. Alizungumza huku akipiga magoti mbele ya Mariam huku machozi yakimtoka. Yaani muuaji wa kimataifa ambaye anakodiwa na watu tofauti tofauti duniani kwa ajili ya kuua, leo hii analia mbele ya mwanamke. Yaani kama huyu ni simba, basi leo alikuwa anaonekana kama mbwa. Mariam kuona vile aliinuka na kumfuata Fahadi alipopiga magoti. Alimuinua kisha akampangusa machozi kwa kitambaa chake. Usijali baby, mimi ni wako. Mimi ni wako leo duniani mpaka kesho peponi. Alijibu Mariam kisha akambusu mdomoni, wakaachiana. Fahadi aliingiza mkono mfukoni na kutoa kiboksi chake anachohifadhia misokoto ya banki. Alichomoa msokoto mmoja kisha akauwasha mbele ya Inspector Mariam. Hey, na bangi unavuta wewe mwanaume? Aliuliza Mariam kwa mshangao sana. Jamani, kwani bangi ni mbaya? Aliuliza huku akitoa moshi mzito sana. Kwani hujui kama inaharibu watu akili? Mimi mbona akili yangu iko sawa mpaka leo? Lakini usivute bangi mume wangu, unaharibu mapafu. Umetoka kwenye akili umehamia kwenye mapafu. Mbona sikuelewi mke wangu? Ah, bwana baby, unajua ina madhara mengi. Ila ndo hivyo, we mbishi tu yani. Bangi ni nzuri sana, inanifanya niwe na mawazo chanya muda wote. Inanipa solution ya kila tatizo. Na mimi pia kwangu inaniongezea nguvu za kiume. Yaani nikivuta kisha tukafanya mapenzi inakuwa balaa. Kwanza nakuwa sichoki. Na hayo maono ninayokupa sasa kama paka chongo. Walicheka kwa pamoja baada ya kuweka utani. Fahadi alimvuta Mariam karibu yake zaidi na kuanza kumnyonya midomo kama njiwa. Fahadi alikuwa ni mtundu sana kwenye sekta ya mapenzi. Alichezesha ulimi wake kila sehemu anayoona inampa raha mpenzi wake. Alishuka kwenye shingo na kuanza kuilamba huku akinyonya, mara anaing'ata kama vile hataki vile. Mariam alianza kubadilisha gia ya uvutaji wa pumzi na alikuwa akivuta pumzi kama mtu aliyekuwa anaumwa na pumu, maana alivuta kwa shida sana. Mke wangu. Yes honey. Sichoki kuwa na hamu kila ninapokuona mwili wako baby. Mani, tukafanyia home bwana, hapa ni ofisini ujue. Hakujibu kitu bwana Fahadi alifungua sidiria huku akinyonya maeneo ya mgongoni na kumfanya mtoto wa watu azidi kupagawa.
maana alikuwa akipelekwa kwenye sayari ya mapenzi kabisa. Alipofanikiwa kuivua nguo yake ya ndani, walijikuta akizama kwenye mahaba mazito sana. Mchezo huo ulizidi kumpa raha Mariam na kusababisha apige kelele za raha. Mariam alipiga kelele nyingi huku akifikisha ulizo, na hali hiyo ilimfanya awe ni mwenye kutetemeka miguu. Hakusubiri Fahadi alichomeka mashine yake kwenye utamu wa mpenzi wake Mariam, kuanza kufanya mambo yake kubwa. Walifanya mambo yao, walipomaliza Fahadi alimuelekeza Mariam huku akimwonyesha kwa kidole chake cha shahada. Aligeuka na kuanza kutembea kuelekea kwenye sehemu ambayo alielekezwa. Ule mwendo wake tu ulikuwa ni balaa, maana nyuma alikuwa kafungasha maboga mawili ambayo yameiva. Wakati anatembea ni kama uji uliotiliwa kwenye mfuko wa rambo. Ah, mke wangu jamani, awe makusudi sasa. Unatembea huku unanitingishia kweli? Hapana bwana, sio hivyo. Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa wewe bwana, si unajua? Walikuwa wanaendana kwa kweli, maana kila mmoja alikuwa akimpenda mwenzake na kumpa furaha muda wote. Basi Fahadi aliinuka pale na kuanza kupanga vitu vilivyodondoka pale. Aliweka sawa kisha akaingia na yeye chooni ukajisafisha huku akiendelea kuleta mizaha ya kimahaba. Walipokuwa wamemaliza wakavaa nguo zao kisha wakaondoka pale ofisini na kuelekea kwenye ofisi nyingine. Siku hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kumtembeza kwenye maduka yake ili kumtoa wasiwasi mpenzi wake huyo. Safari yao iliishia katika geti moja kubwa. Eneo hilo lilikuwa geni sana kwenye macho ya Inspector Mariam, lakini kwa Fahadi ilikuwa ndo makazi yake. Fahadi akatoa kirimoti kidogo akakibonyeza na geti likaanza kujivuta na kuonyesha mandhari mazuri ya nyumba ile. Wakaipeleka gari mpaka kwenye sehemu ya maegesho kisha wakashuka pale. Mariamu alibaki kushangaa jumba analomiliki Fahadi. Hapa ndo kwako baby? No, hapa ndo nyumba yetu bwana, mimi na wewe pabaya au? Kama hujapapenda sema ili tuuze tukatafute sehemu nyingine utakayoipenda mke wangu. No baby, mbona nyumba nzuri tu tena kubwa inavutia. Tena nyumba yangu inaingia mara 4 humo. Kwa kweli nimepapenda sana mme wangu. Okay, karibu ndani malkia wangu, jisikie kama upo kwenye hekalu lako. Usijali kijakazi wangu. Walicheka wote. Okay, labda ungeniambia nikupe nini leo, maana siku ile umenipikia chakula kibaya kweli. Hey jamani, kumbe chakula kilikuwa kibaya na ukusema? Hapana bwana mke wangu, unajua kupika sana. Wacha leo nikuonyeshe mapishi yangu, usipoyapenda niite mbwa, nimekaa pale jikoni. Alizungumza huku akielekea jikoni kisha akafungua friji na kuangalia kitu cha kuchukua. Alitoa juice na kuimimina kwenye glasi kisha akampelekea Mariam aliyekuwa ameketi sebuleni. Karibu malkia wangu, sijakuuliza unatumia kinywaji gani, ila kwa hichi hautoweza kukataa. Usijali kipenzi, asante. Alijibu huku akipokea ile glasi ya juice na kuendelea kunywa taratibu pale. Kisha Fahadi alirudi jikoni kuanza mapishi. Alipika biriani la kuku ndani ya muda mfupi. Alikuwa ameshamaliza kuandaa chakula. Alikipeleka kwenye meza ya chakula na kumkaribisha mpenzi wake mezani. Kwa utamu wa kile chakula ambacho amepika Fahadi, alikiri kwamba ni mpishi mzuri, maana alikuwa ni fundi kila sehemu. Sio kitandani wala jikoni, alikuwa akifanya maajabu kweli yani. Jambo hilo lilizidi kumchanganya Mariam na kuona kwamba amepata mwanaume sahihi, mwanaume mtulivu mwenye kila aina ya sifa kuwa mwanaume ambaye wanawake wengi huwa wanahitaji mwanaume kama huyo. Baada ya kumaliza kila kitu, walienda chumbani ambako huko kilichotokea ni kama kile ambacho kilifanyika ofisini. Siku zilisonga huku mapenzi yao yakizidi kunawiri kila kukicha. Na sasa haikuwa siri tena, kila mtu alikuwa anajua kwamba wawili hawa ni wapenzi. Kila mmoja alikuwa akimwamini mwenzake na kumpenda, na mara nyingi walikuwa wakiishi kwenye nyumba ya Fahadi. Alikaa muda mrefu bila kufanya kazi zake za mauaji. Oda zilikuwa zinakuja lakini aliziweka pembeni. Alikuwa anasimamia biashara zake ipasavyo na kusababisha kupata hela nyingi, na hali hiyo ilimfanya azidi kupanua wigo wa biashara. Alifungua maduka mengi ya nguo na mara nyingi alikuwa akienda nchi mbalimbali kwenda kuchukua bidhaa mbalimbali, ikiwemo vitu vya supermarket, kwa sababu bidhaa nyingi zilikuwa hazipo nchini. Kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa Bwana Fahadi ilifika na kulikuwa na sherehe kubwa iliyofanyika katika nyumba yake ya kifahari. Watu wengi upande wa mke wake Mariam walikuja, na yeye hakuwa na marafiki, ila aliwaalika wafanyakazi wa ofisi zake zote. Nyumba nzima ilikuwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi.
Walikuwa wanakunywa, wanakula na kufurahi. Ikafika muda wa zawadi, watu wengi walileta zawadi zao. Ilifika zamu ya mke wake kipenzi kuja kutoa zawadi. Alisogea mbele akiwa na boksi akaliweka juu ya meza kisha akalifungua. Ikaonekana keki moja ya wastani iliyopambwa vizuri tu. Akachukua kiberiti na kuwasha mshumaa. Inspekta Mariam akaomba amwimbie nyimbo ya birthday, wageni waalikwa wakaanza kuimba. Ilipoisha aliambiwa uzime ule moto na kweli akauzima. Watu wakapiga makofi na kumpongeza kwa kuwa mwaka mwingine. Alichukua kisu Mariam na kumpa Fadi aikate keki, na alipoikata kilionekana kitu cheusi ndani ya keki. Alikuwa makini sana, ile kutoa alikutana na funguo ya gari. Alichukua na kuangalia vizuri, ilikuwa ni gari aina ya Audi. Alimsogelea Mariam na kumkisi mbele ya kadamnasi, na kila mtu alifurahia kitendo kile, walishangilia na kuwapigia makofi. Alikata kipande kingine, alipokitoa na kukifungua alikutana na moja kali sana. Kama kuna watu wanamiliki hapa Tanzania basi ni watu wenye hela zao. Ilikuwa ni saa ya gharama sana, na katika mikanda kulikuwa na uwezo wa wakati unainunua, na ndicho ambacho alikifanya Mariam. Aliandika jina lake na la Fadi katika kila mkanda, na kulikuwa na jina moja ambalo lilirembwa na dhahabu tupu. Mariam alichukua na kumvalisha Fadi na kisha akampiga busu. Watu kama kawaida hawakuacha kushangilia. Sherehe iliendelea na kila mmoja alifurahia na kuwafanya wakahadithia huko majumbani kwao, maana wengi hawakuwahi kwenda katika shughuli za matajiri. Unaambiwa hakuna kabisa kufunga ubaba kwenye mashati. Unakula chakula mpaka unaacha, na ukitaka kubeba kulikuwa na vyombo maalum vya kubebea chakula kwa wale wenye uhitaji, na kama unavyojua sisi Waswahili mpaka turudi na vyakula majumbani ndipo tunajihisi tumetoka kwenye shughuli. Siku moja Fahadi alipokea oda ya kwenda kumua mtu ambaye ni raia wa Marekani. Muda huo alikuwa likizo katika visiwa vya Zanzibar, na hiyo oda ilikuwa imetokea nchini Urusi. Aliahidiwa kupatiwa pesa zaidi ya shilingi milioni 400 kama angefanikiwa kumua mtu huyo. Alitumiwa advance ya shilingi milioni 100 kisha akatumiwa details zote. Akazihakikisha vizuri katika mitandao yake na kuhakikisha maelezo yanayomhusu huyo mtu. Alienda kwenye chumba chake cha silaha akaandaa vitu alivyohisi vitamfaa katika jukumu hili. Kisha akalichukua begi lake na kufunga katika kiroba, akachanganya na vitu vingine akavitia, kisha akalifunga vizuri na kwenda kwenye bandari bubu iliyokuwa maeneo ya Bagamoyo, kisha akavisafirisha ili asubuhi akifika avikute vimeshafika. Usiku ulifika, alikutana na mke wake baada ya kutoka katika majukumu ya kiserikali. Alimtaarifu kwamba ana safari ya kuelekea Zanzibar kwenda kuangalia sehemu za kufanyia biashara. Kwa hilo wala hakupinga, aliamua kwamba atakaa siku mbili, yaani kesho na kesho kutwa jioni atakuwa amerudi. Walikubaliana kisha wakalala. Mawimbi yalipasuliwa na boti moja nzuri kutoka kampuni ya kitajiri kwa bosi asiyekuwa na makuu, iliyokuwa ikifanya safari yake kutoka jijini Dar es Salaam na kuelekea katika visiwa vya Marashi ya Karafuu Zanzibar. Alifika katika kisiwa kile na kupokelewa na bango lililoandikwa karibu Zanzibar. Alipiga picha lile bango kisha akaliposti katika status katika mtandao wa WhatsApp. Alifika nje ya bandari na kukodi hoteli iliyokuwa karibu na bandari, akalipia kwa muda wa siku mbili. Akaacha vitu vyake ambavyo havikuwa na umuhimu katika safari yake, alivibeba kama bonye tu ili kuondolewa mashaka. Alitoka na kwenda kwenye kampuni ya kukodi magari kisha akalipia kukodi gari moja kwa siku mbili. Kisha alielekea ilipo bandari bubu. Alifika na kupokea mzigo wake na kuanza kuelekea eneo la tukio alilopanga kufanya mauaji yake. Kabla ya kufika katika sehemu aliyopanga kufanya mauaji, alitoa simu yake na kuangalia ratiba za mtu aliyekuwa anatakiwa kuuawa. Akaona kwa muda huo atamkuta tu, maana hakuwa na safari yoyote ile. Alifungua mzigo wake kisha akatoa sura ya bandia na kuivaa, akachukua silaha zake, akaziweka katika kiuno kisha akatafuta maeneo ya karibu. Aliipaki gari yake kisha akatembea kwa miguu mpaka katika hoteli moja iliyopo pembezoni mwa bahari ambako vyumba vyake vinakuwa porini. Alipofika akaandikisha jina lake na kulipia gharama za kulala pale siku moja. Alipewa funguo na kuelekezwa kilipo chumba chake, akapanda vigari maalum na kufikishwa katika kibanda chake. Aliingia ndani, baada ya muda alitoka nje na kuanza kutafuta chumba cha jamaa kilipo. Alifanikiwa kukiona chumba hicho na alifika mpaka mlangoni. Alitaka kufungua lakini alisita, akaanza kusikiliza sauti zinapotoka na kutambua zinatoka maeneo ya nyuma ya kibanda ambako kunakuwa na bwawa dogo la kuogelea.
Akazunguka nyuma na kuchungulia kule, alimkuta mlengo wake akiwa anafanya mapenzi na mwanamke wa Kiafrika ambaye alikuwa na makalio makubwa tu. Alipojua kwamba wapo katika starehe, alirudi mlangoni na kutoa gloves za mkononi ili kuficha ushahidi wa alama za vidole, kisha alitoa ufunguo malaya na kuanza kuuchokonoa mlango. Baada ya sekunde 5 mlango ukakubali kufunguka. Alizama ndani kisha akarudishia kidogo mlango. Akasogea maeneo ya jikoni akaanza kula chabu. Kweli show ilikuwa ni tamu. Ukizingatia wanawake wa Kiafrika wamejaliwa makalio makubwa. Huyo mwanamke alikuwa anatoa show kama mchezaji mmoja hivyo wa filamu za ngono. Baada ya muda alionekana mwanaume kumaliza mzunguko wao na hatukujua ni mzunguko wangapi, maana show aliikuta katikati. Yule mwanaume alitoka pale na kuelekea chumbani. Wakati anakaribia kufika jikoni, Fahad alitafuta eneo la kujificha. Aliona ni bora ajifiche nyuma ya friji. Bahati ikawa ni kwake, jamaa hakuangalia kabisa maeneo ya kwenye friji. Akapitiliza mpaka chumbani kwake, naye Fahad hakutaka kupoteza nafasi. Alimfuata kwa nyuma. Alipokaribia kwenye mlango wa chumbani, alitoa kiwambo chake na kukifunga kwenye pisto yake na kufunga mlango taratibu na kumkuta jamaa akiwa anatoka chooni. Alimnyoshia pisto yake, jamaa akaanza kutetemeka na kuomba asamehewe, ajui ni kosa gani kalifanya, lakini hakutaka kuremba. Alimpiga risasi ya kichwa jamaa pale pale alidondoka chini kama gunia la pumba, kisha akaaga dunia. Akahisi kama kuna mtu katika dirisha, kumbe hisia zake zilikuwa kweli. Alipogeuka dirishani, alimuona yule mwanamke akiwa ameshika simu yake, akiwa ameelekeza upande wa Fahadi. Katika siku ambayo alijiona ni mjinga ni siku hiyo, kwani hakujua nini afanye. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuonekana na shuhuda wakati akiwa anaua. Alibaki akiwa anamtazama akikimbia yule mwanamke. Alikimbia akiwa uchi wa mnyama na kufanikiwa kuruka fensi na kutokomea kwenye pori. Bado Fahadi alikuwa katika sintofahamu. Alibaki kwenye bumbuazi na alipokuja kushtuka hakuona mtu. Akaja kukumbuka kwamba ana sura ya bandia, haikuwa shida sana. Akaanza safari ya kuondoka eneo lile na kubadilisha njia kabisa. Akatafuta ulipo ukuta hoteli ile, akaenda kuruka na kuanza kukimbia kuelekea lilipo gari lake. Alifanikiwa kulifikia na kuondoka eneo lile. Akatafuta sehemu iliyokuwa imetulia. Akatoa kile kinyago na gloves pamoja na nguo zake ambazo alizifanyia tukio akavichoma moto. Alikaa mpaka vilipoteketea, akaanza safari ya kurudi katika hoteli ile ya mwanzo. Mida ya jioni katika maeneo ya Forodhani alionekana Fahadi akiwa anakula urojo mtamu, kisha akaendelea kutembea maeneo mengi huku akipiga picha mbalimbali na kumtumia mke wake. Mariamu kuona vile akampigia video call Fahadi, kisha wakaanza kuzungumza. Mke wangu, huku kuzuri, itabidi tuje kuenjoy, alizungumza Fahadi. Yaani nina muda sijakanyaga ardhi ya huko, natamani nije hata sasa hivi. Hata usijali, tutapanga ukishapata likizo yako mke wangu. Ah, tena ni mwezi ujao, ni mwezi ujao tu nitapata likizo. Kwa hiyo jiandae, nataka tutembee visiwa vyote vya Tanzania. Sawa mke wa. Hakumaliza kuongea, simu ndogo ya Mariam iliita, akaipokea huku akiwa bado hapo wanaongea video call. Inspector Mariam aliendelea kuongea na ile simu huku akiitikia ndio mkuu, kisha simu ilikatwa. Simu ile ilionekana haikuwa na uzuri, maana sura ya Mariam ilibadilika ghafla. Mume wangu, kuna mauaji yametokea huko Zanzibar na mimi ndo nimechaguliwa kuwa katika timu itakayokuja huko kufanya utafiti wa mauaji hayo. Oh, sawa mke wangu, kwa hiyo tutaonana? Ah, hapana, maana mimi nitafikia kule eneo la tukio, kisha sitoweza kuondoka mpaka jambo litakapopata ufumbuzi ni nani muhusika. Kwa hiyo ni bora tu ukatangulia nyumbani ukanipikie, sawa usibui wangu? Sawa malkia, mimi kwako sipingi. Wakaongea masuala mengine ya kibiashara kisha wakakata simu na kila mmoja kuendelea na shughuli zake. Fahadi aliendelea kuenjoy na Mariam alijiandaa kwa ajili ya kwenda Zanzibar. Walipewa masaa mawili ya kujiandaa kisha waelekee makao makuu ya polisi. Yeye na wenzake wawili, kulikuwa kuna helikopta inayosubiria. Inspector Mariam alikuwa anauchunguza mwili ule Marekani ambaye ameuawa. Alichuchumaa kisha akawa anaangalia huku na kule kama vile kuna kitu alikuwa anakitafuta. Akainuka na kuuliza shahidi alipo. Akapelekwa mpaka kwenye kibanda kilichokuwa karibu na kibanda ambacho kilitokea mauaji.
Kisha alimkuta yule dada akiwa amezungukwa na polisi kutokana na kulinda usalama wake. Inspector Mariam aliomba apewe nafasi ya kubaki na mtuhumiwa ili amhoji maswali. Watu walipotoka akaanza kuzungumza naye. Ulimuona muuaji? Hilo ndilo swali la kwanza alilomuuliza bila salamu. Ndiyo. Yupoje? Alikuwa amenyoa kipara hivi na alikuwa na ndevu nyingi. Tena nilimchukua video wakati anaua, nimeogopa kwa kweli jamani. Alizungumza huku akitoa simu yake na kumkabidhi Mariam. Aliitazama video ile zaidi ya mara 5, kuna kitu alihisi. Akachukua simu yake akaituma ile video kisha akairudisha simu yake kwa shuhuda. Ulimwonyesha mtu yote hiyo video? Hapana. Yaani hapa ndo nimekumbuka kama nilimrekodi yule mshenzi, alizungumza yule dada. Okay sawa, basi usije ukamwonyesha mtu. Maana hapa tumezungukwa na askari wasiokuwa na uchungu wa taifa. Leo nakuruhusu ukapumzike, kisha kesho uje makao makuu ya polisi Zanzibar. Nitakuchukulia maelezo vizuri. Sawa? Asante, maana naogopa jamani. Okay sawa, unakaa sehemu gani? Yule dada alimuelekeza anapokaa kisha wakaagana, na Mariam alitoa oda ya kumruhusu yule mwanamke ili akapumzike kisha kesho yake angeonana naye. Hakupingwa. Baada ya muda yule dada aliruhusiwa kuondoka pale. Asubuhi habari iliyosambaa ilikuwa ni mauaji ya yule mwanamke. Mwanamke alikuwa shuhuda wakati wa mauaji yalivyotokea. Kila mtu alisema lake, wengine walisema serikali inaficha ushahidi tu, huenda kawa wao ndio wamehusika katika kutekeleza mauaji hayo. Kila mmoja alishangaa, hata Fahadi naye alishangaa wakati hakuhusika kabisa katika kumuua yule mwanamke, maana alikuwa hajui ni wapi pia pa kumpatia. Mambo yalizidi kupamba moto huku Fahadi akijaribu kuwaza ili kupata jibu, akaona ni bora arudi zake Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam alienda kwenye chumba chake cha siri na huko alikuta ujumbe wake kwamba ampokea shilingi milioni 500 kama ujira wake wa kazi aliyoifanya. Akarudi zake sebuleni huku akiwa na mawazo ya nani ambaye amemuua yule mwanamke, lakini bado hakupata jibu la uhakika mpaka alipopitiwa na usingizi. Kwa mbali alisikia geti likifunguliwa, akainuka kutoka katika dimbwi la usingizi. Aliangalia sana kuona ilikuwa ni saa 11. Akainuka kisha akaenda kumpokea mke wake. Walikumbatiana, lakini Mariam hakuwa katika ukawaida wake, yaani uchangamfu ulimpotea. Fahadi alipouliza aliambiwa ni stress za kazi. Fahadi akaamua kuingia jikoni kupika chakula. Mariam alienda chumbani, kufika kule alikaa kitandani huku akiwa na mawazo sana. Alivua nguo zake kisha akaingia bafuni, alienda kufungua maji kwenye sinki la kuogea. Alijaza maji mpaka juu kisha akaingia. Aliingia ndani ya maji yale, alitulia akiwaza. Ile video inanitia mashaka sana. Mbona kama ule muuaji anafanana na Fahadi kimwili? Na ile saa mbona kama nilikuwa nimempa zawadi? Mbona kama sielewi, nahisi kuchanganyikiwa jamani, ngoja. Alijisemea kimoyomoyo huku akiinuka kuelekea chumbani kwa ajili ya kwenda kuchukua simu yake. Fahadi alipata jumbe ya siri katika simu yake kwamba anahitajika kwenda kwenye chumba cha siri. Na ukumbuke msikilizaji kwamba saa aliyoivaa Fahadi ni ile ambayo ilikuwa amepewa zawadi na mpenzi wake. Kwa hiyo ujumbe uliingia kupitia simu, maana alikuwa hajavaa saa yake. Fahadi akaona ni bora atazame usalama, akachukua juisi kwenye friji kisha akaipeleka chumbani. Kufika kule alimkuta Mariam akiwa anatoka bafuni anakuja kitandani. Mke wangu, juisi hii. Oh, thank you baby. Mariam alijaribu kuweka tabasamu bandia huku akipokea juisi, alikunywa funda moja na kuiweka kwenye kitanda. Umaliza kuoga au? Hapana, nimekuja kuchukua simu nikaperuzi bafuni. Nataka nipate muda mzuri wa kurelax kwenye jacuzzi. Oh, sawa mke wangu, basi poa. Ngoja niharakishe kupika kisha utakuja chini tule. Okay sawa, nadhani baada ya nusu saa nitakuwa chini baby. Okay waifu. Alijibu Fahadi huku akigeuka nyuma na kuelekea mlango na kuondoka eneo lile. Alikwenda kwenye kile chumba chake cha siri. Mariam aliangalia ile video tena kisha akarudi bafuni, lakini kabla ya kuingia bafuni kunakuwa na kichumba cha kubadilishia nguo ambako kunakuwa na kioo na kabati la nguo. Alisimama pale kwa muda wa sekunde zisizozidi 5 huku akiwaza sana. Wao wanakuwaga wanafichaga vitu sehemu kama hizi, ngoja nipekue leo.
Akaanza kufungua madroo huku na kule, akitafuta japo ushahidi mdogo wa kumkamata. Alihangaika huku na kule lakini hakufanikiwa kuona chochote. Alisimama na kujiangalia akiwa anatokwa na jasho. Akakisogelea kioo akaanza kupapasa pembeni, akafanya kama kukisogeza. Kilisogea kidogo kisha kiligoma. Akatazama vizuri akaona kioo kipo tofauti kabisa. Akaanza kukisogeza mara ashike huku mara kule, lakini kilikataa kusogea. Bahati ikawa kwake, alipoweka mkono juu alikutana na kitu cha utofauti sana. Ikabidi achukue stuli iliyokuwa mle ndani na kupanda juu. Alikuta kitufe fulani hivi akakibonyeza. Kilianza kusogea na kuonyesha kuna kitu. Alipotazama vizuri alikuta silaha za kila aina. Macho yake yalimtoka akabaki kwenye mshangao mkubwa. Alipiga picha kisha akaenda kwenye mkoba wake akatoa pisto yake akashuka chini, kisha akaelekea jikoni lakini hakumkuta Fahadi. Alikaa na kuwaza yupo wapi. Alisikia sauti nyuma yake kama kuna kitu kinafunguka. Ile kugeuka alikuta friji likifunguka kama mlango hivi, huku Fahadi akionekana kutokea katika eneo hilo. Alishika pisto yake na kumwelekezea Fahadi. Rudi huko ulipotoka. Ukifanya tofauti na ninavyokuambia nitakupasua kichwa iko, jambazi mkubwa. Alizungumza Mariam akionekana kuwa serious na anachokitamka. Mke wa... Hakumalizia neno, alikatishwa na Mariam. Koma, mimi sio mkeo. Fanya nilichokuambia. Fahadi hakuleta ubishi, akageuka na kurudi alipotoka, huku mikono yake akiwa kaiweka juu kuashiria kwamba amekubali kutii amri. Walipita pale na kushuka mpaka chini. Mariam alishangaa kuona lile eneo lilikuwa na kompyuta nyingi sana. Aliamuru kufungua na chumba kingine ambacho kilikuwa mle ndani. Alishangaa kukuta vitu vya kutolea adhabu. Aliamuru kurudi pale kwenye kompyuta. Alichukua kiti na kukiweka mbele, kisha alimwambia kae. Fahadi hakuleta ubishi wowote, alikaa. Wewe ni nani? Na kwa nini ulimuua yule Marekani? Aliuliza Mariam huku akiwa amenyoosha bastola yake kumwelekezea mwanaume anayempenda. Mariam, mke wangu, siku ulioniuliza kuhusu haya makovu mwilini mwangu, nilikujibu kwamba nitakuelezea niliyapataje. Wacha leo nikupe historia ya maisha yangu, kisha utaamua mwenyewe unipeleke kwenye mikono ya sheria au utaniacha uraiani, na wewe ndio utakayeamua kwamba tuendelee na mapenzi ama ni vipi. Acha ngonjera zako bwana, naomba uniambie wewe ni nani? Alisema Mariam, na Fahadi alikaa kimya kisha akaanza kumsimulia kuanzia utotoni mwake. Miaka 20 iliyopita mimi nilikuwa yatima nisimjua baba wala mama. Jina langu halisi nililopewa pale kituoni katika kituo cha kulelea watoto yatima lilikuwa ni Shakuru. Sikujua ni kwa nini nilipewa jina hilo, ila ndo jina langu. Kituo nilichokuwa kilikuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Chanika huko. Pale kituoni nilionekana kuwa kama mtukutu sana. Nilikuwa sipendi kuonewa, hali hiyo ndio ambayo imesababisha nione mtukutu. Ukinionea tunapigana, na nikiona mtu anaonewa basi ugomvi huo nitaununua mimi kwa gharama yoyote ile. Kuna siku nilifuatwa na kiongozi wa kile kituo, akaniambia kwamba ananipeleka mjini tukatembee. Na kwa kuwa nilikuwa mtoto pia ilikuwa ni ngumu kwenda mjini, mimi nilifurahia sana ile safari. Tulizunguka sehemu nyingi kule mjini kisha tukafika maeneo ya fukwe. Huko tulikuta nyumba moja nzuri tu. Tukashuka kisha tulimkuta mzungu kwenye ile nyumba. Wakasalimiana. Baada ya muda yule mkubwa wa kituo akaniambia kwamba nimsubiri yeye, kuna sehemu anaenda kisha atakuja kunipitia mimi. Nikakubali. Nilikaa hapo kwa muda wa siku mbili. Kwa akili ya kitoto nilichukulia poa tu, kwa sababu nilikuwa nakula vizuri na lala pazuri, na kulikuwa na game ambayo nilikuwa nacheza pia. Baada ya wiki moja nilikuja kuchukuliwa na kupelekwa uwanja wa ndege. Kwangu ilikuwa ni furaha kwenda kuona ndege. Kumbe haikuwa safari ya kuona ndege, bali ilikuwa ni kuipanda kabisa. Tulisafiri na kuelekea nchi ya China. Huko tulifikia mjini tukakaa siku moja, kisha nikapelekwa maeneo ya vijijini. Ile safari ingekuwa ni ya gari basi tungetumia siku mbili njiani. Lakini kwa kuwa tulipanda treni ya umeme ilituchukua nusu saa kufika huko. Tulishuka maeneo ya porini tukaanza safari ya kutembea kwa muda wa nusu saa nzima. Kisha tukakutana na bahari, tukapanda boti ambayo ilikuwa inatusubiri.
Tulitumia takriban masaa 2 mpaka kufika kisiwa kilichokuwa kimezungukwa na miti mingi tu. Tukapokelewa na watu tofauti tofauti ambaye walikuwa katika mavazi ya kikomando. Kisha tukapanda gari na kuelekea katika tempo. Nilifika na kukuta watu wa aina tofauti tofauti, lakini wengi walikuwa katika umri wangu, wanatoka mataifa tofauti tofauti. Kwa ujumla walikuwa hawazidi 50 wale vijana. Na umri wao ilikuwa ni kuanzia miaka 7 mpaka 13. Nilichukuliwa na kupelekwa katika chumba changu cha kupumzika, nikaachwa hapo. Huku sikujua yule mwenyeji wangu ambaye ni mzungu ameelekea wapi. Sikuonana naye tena mpaka leo hii. Nilianza kupatiwa mafunzo ya kupigana pale kambini. Tulifundishwa mazoezi ya kila aina. Yaani nilikuwa na umri wa miaka 9 lakini nilikuwa na uwezo wa kumpiga hata mtu mwenye miaka 30. Tulifundishwa ununda pamoja na tekniki zote hadi uninja. Pale kambini tulikaa kwa miaka 3, kisha tukaja kuchukuliwa na kusafirishwa kuelekea nchini Urusi. Huko nako mazoezi hayakuwa ya kitoto, tulifundishwa shabaha, tulifundishwa silaha zote, mpaka ndege tulifundishwa jinsi ya kuiendesha. Pale tulikaa kwa muda wa miaka 3 na tulipohitimu tulipelekwa Cuba. Cuba nako hakukuwa pa kitoto, hapa ndipo wenzetu wengi walikufa. Mpaka tunakuja kumaliza kuhitimu miaka 2 pale, tulikuwa tumebakia wanafunzi 25 tu. Nikiwa na miaka 17 niliambiwa mimi kazi yangu ni kuua tu. Na ni kweli niliua watu wengi nikiwa chini ya uongozi wangu. Tulipelekwa nchi mbalimbali kufanya mauaji. Nilikaa chini ya lile kundi kwa muda wa miaka 10 nikiwa nafanya mauaji tu. Ama tukikodiwa na baadhi ya serikali kufanya misheni zao, tulikuwa tukifanya. Kisha tukapatiwa uhuru wa kuchagua pa kwenda, lakini ilikuwa bado nakuwa chini yao. Mimi niliamua kurudi Tanzania na mpaka sasa na miaka 3 tangu nirudi hapa nchini. Lakini maisha yangu niliyatumia nikiwa nje. Nilipokutana na wewe niliamua kubadilisha maisha yangu na nikafungua biashara zangu kama unavyoona. Tumekaa zaidi ya miezi 3 bila ya kusikia mauaji yoyote. Ila kipindi cha nyuma 70% ya mauaji nilikuwa nikiyafanya mimi kwa kupewa oda na watu tofauti tofauti. Na huyu Marekani ambaye nimemuua jana nimepewa oda kutoka huko nje. Na huwa nafanya kazi za hela kubwa, mpaka sasa nina zaidi ya shilingi bilioni 10 katika akaunti zangu. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu kabla ya kukutana na wewe Mariam. Kiukweli ulikuja kubadilisha maisha yangu na nilisema kwamba nikimpata mtu sahihi katika maisha yangu basi nitayaacha ya maisha. Baada ya Fadi kumaliza kusimulia, Mariam alibaki akimtazama. Walitazamana kwa muda, Mariam akashusha pumzi ndefu sana. Oh, yaani leo hii nimekuja kulala na mwanaume ambaye nilikuwa namtafuta kila kukicha kwa mauaji. Da, nimemkosea nini Mungu mimi? Jana umetoka kufanya mauaji na yule mwanamke ukamwacha hai, alikuwa na ushahidi. Umeenda kufanya mauaji ukiwa umevaa saa niliyokupa siku ya birthday. Umesababisha niingie kwenye mauaji. Nilienda kumuua yule mwanamke ili tu kukulinda wewe. Yaani ingekuwa sina mimba, ningekupeleka jela wewe mwanaume, alizungumza Mariam. Mke wangu una mimba? Aliuliza Fadi huku akitaka kuinuka, lakini alirudishwa tena. Rudi, bado sijamalizana na wewe, alisema Mariam, lakini Fadi hakutaka kukaa kwa furaha aliyokuwa nayo. Aliinuka na kuanza kumfuata huku akizungumza. Mke wangu umenifanya nisahau machungu. Siamini kama mke wangu una mimba. Natamani awe wa kiume huyo mtoto, alizungumza huku akisogea mpaka akamkaribia na kumkumbatia Mariam. Walikuwa wamekumbatiana kwa muda mrefu huku kila mmoja akilia. Walisameheana na kuanza maisha upya. Fahadi alikuwa anafuatilia biashara zake akiachana kabisa na masuala ya mauaji. Baada ya miaka 2 walikuwa wamefanikiwa zaidi na biashara zao. Walifungua biashara nyingi tena kubwa kubwa, huku Mariam alikuwa akitajiwa na Fahadi watu ambao wana makundi hapa nchini ya mauaji pamoja na madawa ya kulevya, na Mariam alikuwa akiwakamata. Hali hiyo ilimpandisha cheo na kuwa kamishna wa mkoa wa Dar es Salaam. Hivi sasa maisha yao yanaendelea vizuri na kila mmoja anafurahia uwepo wa mwenzake. Mpendwa msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri iliyokuwa ikienda kwa jina la Penzi la Muuaji. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii si mwingine bali ni Fahad Jini. Asanteni kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho.
Niwatakie usikivu mwema wa simulizi nyingine nyingi na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Channel. Kwaherini.